This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemate of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on the screen on TikTok, 0727 846 930. We are live on all platforms. We are live on YouTube. We are live on Facebook. We are live on TikTok. But mostly huwa tunategemea mic ya TikTok. This is our daily show that we do every weekday from Monday to Friday. I'm sorry, yesterday I was not around, but today I'm here. So naona kama YouTube inasumbua kidogo, but hope itakuwa sawa. Lilimo anasema hey like mom. So watu wa TikTok ndio mnatu guide. You tap tap the screen. The moment tunafika 2K likes, that is when the guests wanaanza kupanda. Yeah. YouTube imekubali. So Pendo Mpole anasema hey mom, good morning. Morning. Nimeona Facebook tayari watu wameingia 12. Naona TikTok pia 12. Kwani kunaendaje? Watu wa tap tap screen. Watu wa tap tap screen. Naona YouTube inakataa kataa lakini inarudi. Boss lady, hi like mom, mambo. Uko aje? Karibu sana kwa show. I want to remind you guys, nauza mchele na sukari. Na nauza mchele ya TZ inaitwa Bishori Moshi grade 1. Ikiwa unataka mchele unaweza niambia like mom, nataka kununua mchele. Unafanya order, namba yangu ni 0727 846 930. So ukifanya order, I do free delivery. Fancy anasema uko Kenya ama si uko Kenya. Okay. So tap tap the screen, the moment tunafika 2K likes tunaanza show. Basi nataka kugusia kidogo, kama uko na question kwa comment section unaweza uliza. Watu wakipanda juu we go to a different story. Nataka kuambia watu, I think you saw what happened yesterday. I shared a story. Jeria listening from Manama, Bahrain Kingdom. Thank you Jeria. Kuna msichana alikuwa amemaliza contract na akafanyiwa kapati kakabadilisha story yake. Sukari ni how much? Fani, kama unataka kujua sukari ni how much, unachukua namba yangu kwa screen 0727 846 930. Most of the time I don't share the prices when I'm doing live because sio kila mtu amekuja kuwatch, wengine wamekuja kuscam. So I'm very keen when it comes to live shows. Ikiwa mtu anahitaji mchele, unahitaji sukari, unachukua tu namba yangu, nikimaliza show hivi unakuja. So nilikuwa nasema kuna ule msichana alifanyiwa party it is this week tu, lakini jana ndio nilipewa hiyo story na nikaweza kuishare. I just want to warn people wale wenye ukimaliza contract, maybe mtu hakuwa anakusherekea wakati mlikuwa na yeye, so imefika time ya kwenda nyumbani, unapata unaandaliwa sherehe. You need to be very careful. Fancy anasema niliona. Daughter of Wadadi anasema hey like mom, thanks, mchele ulifika, mama alipata, be blessed mami. Thank you so much guy. Oh, this is I think hiyo ilikuwa inaenda Kisii. Thank you daughter wa daddy. Nimeshukuru sana kwa kunipromote. Sometimes it is hard mtu kukupatia pesa yake, by the way. Juu watu wananitumia pesa zao mingi, I just feel like hiyo ni grace because mtu anakutumia pesa zake mingi na hakujui. Unanisupport na umeniona online. Thank you so much. Yeah, ilikuwa ni Kisii na nakumbuka. So guys, sasa ukimaliza contract. So after sharing that story yesterday, msichana mwingine alireach out akaniambia like mom, that thing also happened to me. Lakini mimi nilikuwa nimeshawarniwa. Ye pia alipewa ako ka mixture. Kana kwanga tu ni glasi ya maji, like sasa mnakunywa tu ile ya kusema you part ways in peace. Kumbe haikuwa hivyo, ilikuwa kitu tofauti. Sasa ule msichana alichanganyishiwa, sijui alimchanganyishia nini, akalala. Kuna watu walisema ama hakupewa ticket. Ticket ilikuwa mpaka mimi niliona. Walinitumia kopi ya ticket.
Ticket ilikuwa, lakini yule msichana vile alikunywa hiyo drink alienda akalala, na kulala hakuamka. Ndege yake ilikuwa masaa ya asubuhi, alikuja kuamka saa 8, so akaambiwa ndege yako imeshaenda, na hivyo ndio alichange mind yake, akasema mimi wacha niendelee contract, nitaendelea contract for 2 years. Huwezi sasa muongelesha like a change mind yake, like walikuwa wamekuwa possessed na yeye. So ikifika hii time ya kwenda kumaliza maliza contract, by the way, watu wakuwe very careful kabisa, watu wakuwe very careful. Angalia kitu unakula na angalia kitu unaongea kutoka kwa mdomo wako. Ukielekea kumaliza contract ni injury time. So watu wa TikTok mnaweza panda, naona masaa ya guest kufika imefika, mnaweza panda kwa guest. So uangalie vizuri, kuwa careful na kitu unakula na kitu unaongea. Huyu msichana alishinda akiambia bosi wake yeye akitoka Saudi Arabia anaenda Dubai, na ni kama bosi wake alikuwa anapenda kazi yake. Ni kazi wanapenda, sio sisi. So walitaka tu abaki kwao na amemake hiyo decision. Sasa hata familia ikimuongelesha mambo ya kukuja nyumbani hataki hiyo story. Nilijaribu kumuongelesha akaniambia hapana, mimi niko hapa for the next 2 years. Na sasa sijui kama watageuka sasa hata wakatae kumulipa. Sijui kama atakuja kucomplain. Sasa amechanganyikiwa pia yeye. Wanaweza funga njia. Rosie of Sharon anasema. At least nataka pia kama kuna mtu anakuja kwa guest, hata Facebook watu wanapanda kwa guest, utuambie like wewe umeisikia kitu kama hiyo, because mimi ilinishtua tu. Mwingine aliniambia alipewa kitu kama hiyo lakini akashare na kazini yake. Kazini yake akamwambia sikunywe, na hivyo ndiyo alisaidika. Gloria, Gloria mambo? Gloria, kuna mtu amepanda, sijui kama mimi ndio sina sauti, ameshuka. Na ukiwa umekaa 6 months na hujachukuliwa igama, huwa kunaendaje? Frida Faith, uko country gani? Ikama inachukuliwangwa the first 90 days. Inafaa kuchukuliwa the first 90 days because unatumia visit visa. So ni boss wako anafaa kuitafuta within the first 90 days. That is what is supposed to be done. So sijui uko Oman, Frida Faith ako Oman. Sijajua Oman lakini najua Saudi Arabia. Oman ni 6 months. Jana nilikutafuta live hukuwa, si kwa jana. Sabrina Zuki anasema tuko pamoja mam. Thank you so much. So watu wa Facebook, you can share the live, you can like it. The same to TikTok, same to YouTube. At least we are learning. Na wengi hawakuonyeshi. Mwenye anataka kukemboa inbox Saudi Arabia only. Na wewe ati trusted Dalala. Uende udalalishe kwenda huko, wacha ni block. Utatuletea ujinga hapa. Na mbona nini yake ikuji? Nataka kumblock huu Dalala ati trusted Dalala. Unakuwa trusted Dalala, muende muuze watu kwa wanaume hapo wakilimwa simu zote, muwapeleke wauze dawa za kulevya. So uko hapa hivi umekuja na guts za kijinga. Wacha kwanza ni mblock ati Saudi only. Kwenda huko, enda ukadalalishe watu wa kwenyu. Anyway, nimeona watu wako na maneno. Dalala asikuje hapa kwa show yangu kuchukua wasichana. Hapa sio market ya kuuzia madalala wasichana. Kwenda na huko. Ikama yangu juzi ndio nimeona na niko na 10 months. Ikama unaweza kosa kuiona kwa sababu ni bosi huwa anaiweka. Bosi ndiye anaweka ikama yako. Unaitumia ukienda hospitali ama saa zile unatafutiwa exit. So most of the time mabosses wengi ndio wako na ikama za wafanyikazi wao na wao ndio wanawachukulia. Pia niliona msichana mwingine akisema ati ikama yake ime expire na bosi amemwambia alipe pesa ya kurenew. Ni responsibility ya boss kurenew ikama yako, sio wewe. Sharon Ndungu anasema tuned in. Hii ni Mama Be Blessed. Thank you. Mildred anasema hey like mom. Hi, how are you? Lydia mtoto wa mama, mambo? Sijui ni nini na mic ya TikTok hope itafanya. Karen Hassan anasema Ehe, anaita mtu akuje kufollow hapa. Okay. Ni vizuri kuita watu kwa sababu scammers wako wanatumia picha zangu all over. Ukiona mtu anakuchat inbox, huyo sio mimi. Huwa si chat watu inbox. Ukitaka kuongea na mimi unanipigia ama mimi tunaongea na audio. Huwa si type. The reason I don't type is because niko na watu wengi, so nina prefer kuongea na audio peke yake. Na kuna watu wamechukua sauti zangu wana pretend. Hakikisha kabla hujasikia hiyo sauti, hakikisha umepigia huyo mtu. Ukiona unapigia mtu na achukui simu, huyo sio mimi. Wewe like mom, mambo umepotea. Enos, niko poa sana. Niko poa kabisa. Ah, daughter of the Most High.
Mambo Lucky Mum.
Poa sana. Karibu kwa show.
Mi niko poa, nimepanda hapa juu kukusalimia.
Umefanya vizuri, uko wapi?
Niko Saudia.
Saudi kunaendaje? Mama Adrian.
Kuko poa. Jana nimekutafuta sikukuona live, mbona?
Jana sikuwa live, jana nilikuwa busy. Niliwaambia nisipokuja live kama niko na cases mingi saa zingine at least ninasema acha nishughulikie cases. Mama Adrian, thank you for the roses. Like ninaona tu badala nikuje mshene, watu wanahitaji msaada inabidi ning'ang'ane.
Haya.
Jana nilikuwa na cases mingi. Mama Adrian anasema, "Hey mama, I need your advice but in private.
Oh, ni sawa.
How can I get you? My number is on the screen 0727846930." Mimi Waititu alichukua hadi leo bado hajanipa. Hawezi kukupatia kama unakaa nayo. Enos, mambo?
Poa Lucky Mum, ni aje?
Niko poa nashukuru. Karibu kwa show.
Long time bwana.
Imeenda masiku imeenda karibu miezi ama mwaka.
Hata sikuona, siku hizi najaribu kuangalia ni kuona online sikuoni. Ai.
Huwa tunaanzanga 11 tunamaliza 1. Sometimes tunakujanga kuchelewa. Ninafanyanga 2 hours in a day.
Oh,
Katari kwa aje?
iko poa. Hata mimi niko tu sawa. Yule msichana ulinipea ile time nilimsafirisha. I think alikuambia alifika.
Sio wote wanasemanga, huwa watu wengine wanajificha.
Ali kuna ule ulinipea mwisho mwisho. Alikuwa yeye alikuwa anataka venye anatoka kwa huyo mama. Mi nikamwambia the best way si kukemboi. Hao unajua hao maaskari wetu hapa they are just direct na wapendangi ufisadi. Unaona? So just face them direct, unaenda direct unawaambia mi nataka nirudi nyumbani.
Yeah.
Na huyo mama alikuwa amekataa kumlipa pesa, unaona? But I thank God alifaulu akarudi, alirudi Kenya.
Ah, thank you so much. Thank you so much, Enos.
Alirudi.
Kuna mtu anasema hapa Facebook anasema Ann anasema ila mami be blessed, mami unafanya kazi nzuri, God bless you. Thank you. Enos, siku hizi tunakuanga live on Facebook, tunakuanga TikTok,
Eh,
YouTube at the same time. So tukiwa hapa tunaongea unaongea kwa sauti kwa sababu nataka kuongea kidogo na wewe kuhusu Qatar. At least kuna watu wako TikTok, kuna watu wako Facebook, YouTube wanaweza pata one or two things.
eh,
Thank you, Mama Adrian.
eh,
Kuna mtu anasema nikuulize, namaliza March next year contract, nikuulize naweza ongeza hadi deck. Hiyo question mimi nasema contract ni 24 months. Contract ni 24 months. Hizo zingine mimi sijui. Kitu najua peke yake contract ni 24 months because nimeona I'm handling another case sahi. Mtu aliongeza saizi anaumia. Agent wamemwambia wamjui. So amenililia tu anasema like mama simama na mimi. Guys, ukimaliza contract enda nyumbani, wachana na mchezo. So Enos, kuna majamaa wako Katari sijui karibu 20
eh.
wako walipelekwa sijui na visit visa, sijui freelance visa, sijui unless wewe ndio unaweza nifafanulia niweze kuelewa. Pia tunaweza saidia wale wenye wanasikia.
Ah,
Ati sijui walienda na freelance visa, sijui ime expire, mi sielewi.
okay.
Unless uniambie kama umesikia hiyo story.
Okay, mimi kitu yenye mi najua Lucky Mum, unaona watu wanatoka Kenya wanakuja huku.
Yeah.
Wakati wanakuja huku wanataka, unajua sisi watu wetu wanataka ile vitu ya haraka, si unaona?
Yes.
Mtu anakudanganya anakuambia na kuprocesia visa, nataka ulipe kitu kidogo. Wewe unatoa 8 wanaitishwanga by then 80,000. Alafu akimaliza anaambia yeye uniongezee ifika hata 120.
Huyu mtu anamuongezea inafika 120, anamtolea nini freelancer. Huyu mtu anatolewa hiyo, na unajua ukitolewa freelancer lazima ukifika huku client mwenye alikutolea freelancer nda inafaa kuchukue aenda akushughulikie mpaka venye unapata kazi. Unaona? So huyu mtu analetwa, anafika huku, akifika huku anatokanga huku Kenya, akifika huku anapelekwa straight mpaka kwa agent mwingine. Sasa aendangi kwa kazi, so unaona? Wakati anakuja huku anakutana na agent mwingine, huyo sasa mahali penye anakaa wakimwambia watamtafutia kazi. All of a sudden wanamwambia sasa tunataka utoe 100 and utoe 1500 ya maybe Qatari rial tukutafutia ID. So unaona sasa huyo mtu hakuna venye atapata kazi, pesa hajapata haja kupeana apewe hiyo kazi. Huyo mtu sasa anaanza kuhangaika huko, anakuwa beka. So unaona? Na sana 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 watu wana
Yes, because kuna jamaa Juu kuna jamaa alinitafuta akaniambia like mom, mimi niko na pesa, ni at least mimi nimetafuta hiyo card. Lakini kuna wenzangu hawajasaidika kabisa juu huyo mtu ni kama alikuwa ametoka well of family, wakamsaidia amepata hiyo ID. Lakini kuna wenzake anasema like mom, wenzangu wengine wanateseka more than 20 men. Na pia nilikuwa nataka useme hii freelance visa ndio nini? At least tujue.
Unaona freelancer inakuanga like unakatiwa this is a kind of visa, a kind of visa ticket ambayo una travel freely. Hiyo yani unajua ukitoka kwa country yako kukuja hii country unakuja freely tu. Unaona, unakuja free, lakini specifically inafaa ukikuja hivyo unakuja in the hand of maybe ule client amekuchukua kwa hiyo freelancer ni bure, si unaona? So ukikuja, wakati unakuja unafika huku yeye ndo ako in charge of you, akupee kazi, akutolee ID, akufanyie kila kitu, si unaona? Lakini wakati anafika mahali unakuja, ukikuja hivyo alafu ufike huku aupati maybe huyo mtu inakuwa like, alafu tena ni wakora mama nani like mama mtu anakuja na hiyo nini na freelancer, akifika huku anapewa kazi ya miezi kama 2 ama 3 kuzubaishwa. Hiyo kazi akifanya miezi 2, hiyo kazi inakatika. Huyo mtu anawekwa pending, anaambiwa sasa tafuta kazi mahali kwingine juu hapa hivi contract ishakata, hatuna kazi ingine. Unaona? Unapata watu wamekuwa stranded hapa. Aya, kuna kijana amekuwa Kenya, nikamwambia wewe kitu unafanya tulia, tulia, tulia tu, mimi nifanye nini, ni kuorganize ukuje vizuri. That guy alikuwa na pesa mzuri ya kumleta huku. Aya, baadaye mimi nimemuorganizia kwa agent. Unajua sasa mastermind, mimi nilikuja na mastermind agent. Although hata kama iko expensive lakini iko legit, hiyo unaenda kazi. Hakuna kitu ya kusema eti unabahatishwa penye unaenda. Unaona? So mi nikamwambia wacha nikuorganizie. Nikakuja nikapata ashapata mkora mwingine amemwambia anakuja. Aliletwa akakuletwa mpaka huku. Alilipa pesa, akakuja akawekwa kwa nyumba huku, ananipigia simu ananiambia sasa niko Qatar bwana. Sasa sijui tutafanyaje. Mimi namuuliza sasa unataka ufanyaje? Eti sasa hata hatuna food ya kukula, hatuna sijui, hatujui hata tunaenda wapi. Nikamwambia sasa venye mmekuja huku, unajua kwenda medical lazima kama nini client wako amekuleta, lazima atakusimamia. Unaona? Lazima akufanyie kila kitu mpaka upate hiyo kazi. Na ujue hii country kupata medical ni pesa mingi sana. Kutoka tu Kenya ukuja hapo upate medical si rahisi. Unaona?
Mm.
Hiyo medical ndo itakupea ID. Hiyo ID yenye utafanyia kazi, national identity card.
Okay. Nilikuwa nataka kiasi tu utu differentiate between hiyo freelance visa na visit visa. Utupatie difference.
Unaona visiting visa ni ile visa yenye una maybe uko na mtu wako ako huku alafu amekukatia visiting kama yeye sasa tuseme kama mimi alafu maybe niko na bibi nataka akuje huku naenda na hiyo na hiyo na hiyo nini yangu Alafu naenda namtafutia visa.
Mm. Mm.
Unaona? Naenda na hiyo nini yangu, visa yangu na renew, alafu namtafutia visa yake sasa, ile ya visiting visa, anakuja kuniona. Sasa mimi ndo namhost, si unaona? Huyu mtu anakuja, mimi ndo namhost, lakini inakuanga imeandika validity maybe kama 90 days ama miezi 3. Unaona? Ikishaisha hiyo, you are not recognized kuwa kwa hiyo country, si unaona? Lakini freelancer ni ile is a kind of visa ile yenye inaweza kuwa like ukitoka Kenya ukuje mtu anakuleta na freelancer. Ule mwenye anakuleta na freelancer, freelancer ni ile yenye wewe inafaa ujitegemee as an individual. Unaona?
Aha.
Yaani ukifika huku inafaa ujitegemee. Wewe kama umepata huyo client wako, wewe na yeye. Unaona? Kama ni pesa maybe kutoa yenye ulitoa ukampea kufanyia medical, hiyo wewe mwenyewe umejitegemea. Alafu unajua hiyo hainanga eti maybe unakuja unaenda sijui accommodation sijui nini. That one you buy everything for yourself. Unaona? Maybe umejitafutia nyumba, yani kile kitu makazi, unaona? Aya, ama umekuja hivyo na umefika huku unataka ununue, maybe utafute kazi we mwenyewe, umetafuta kazi, unatafuta kazi, ununue kanyumba ukae mahali, ujilipie hiyo rent we mwenyewe. Yani una hustle, hiyo ni kama hustle yako we mwenyewe bila agency yoyote, bila yani kuenda kwa ofisi ya agency kusema mi nataka kazi mahali fulani, unaona? Lakini visiting visa unakuja in that process of upitie kwa ofisi ikuja hivi, ukikuja sasa unakuja kuona mtu wako, unaona?
Yeah. Okay, thank you so much. By the way, at least hiyo itatusaidia kwa sababu nilielezewa na hao majamaa, then ndio maana nikasema juu uko live at least unaweza tuelezea. So nataka kuambia wale watu wenye wako nyumbani, be very careful. Agents saizi wamekuwa waongo. Kwa sababu ule jamaa aliniambia ni Muganda mwenye waliambiwa waende kuona sio yeye walipata Muganda mwingine broker. And they have suffered in the hands of that Muganda. Vile tunaongea saa hizi wanaendelea kuteseka na hawana namna. Hiyo freelance visa yao imeisha nguvu, na sijui kama hiyo freelance inakuanga na duration, validity yake ni gani?
Wanga ina expire.
Huwa inafaa
Wanga ina expire. Unajua sasa kama walitoka Kenya na wachashika hawana ID, maybe hawana ID za kuwakalisha hii country. Hiyo nini, ujue ukitoka Kenya you are supposed to unafaa na hiyo freelancer inafaa ukaa hapa kitu kama miezi, if I'm not wrong ni miezi 2, ya tatu inafaa ukuwe na ID. Ama kama imeenda sana ni miezi 3.
Kumaanisha freelancer iko na miezi kidogo compared to visit visa.
Visiting visa, unajua hii country iko na masharti tofauti. Si kama hizi, si kama Saudi, si kama Dubai. Unaona hapa ukikuja na visiting visa hiyo ni miezi 2. Miezi 2 ikienda kukata hiyo nini yako ishaisha, inafaa urenew ama urudi.
Kuna mtu hapa anaona ati freelancer ni 2 years.
Freelancer ni 2 years.
Ni 2 years.
Inaweza kuwa 2 years ukiwa na ID, lakini kama hauna ID,
Okay, the difference ni ID. Okay.
ukiwa kama hauna ID huwezi kaa hii country. Utakaaje bila ID? Maybe umeletwa na mtu na hiyo freelancer alafu ID huna. Unaona sasa utakuwa tu ni ile mahame mahame.
Yeah, kuna huyu anasema niko kwa contract but boss ananishow nijilipie medical aki nitampasha ngoja tu. Uko country gani? Unajua kuna watu wanaenda kwa country zingine zile za kuchokoza watu. Boss anakwambia kile kitu yenye anasikia tu kwa akili yake. Uko wapi Mo? Ako Oman. Sasa utajilipiaje medical? Asante sana Enos. At least we have learned something. Hiyo kitu ilikuwa inanisumbua sana na kuna watu waliuliza hiyo swali sikuweza
Si unaona hata nani, unaona nani ameandika hapa chini. Once ukijitafutia ID upata ID. Ukipata ID freelancer una renew after 2 years. Unaona? Hiyo iko sawa. Lakini ukikuja kama siku ya kwanza na hauna formula yoyote is when freelancer inakuonyesha si freelancer hivyo. Unaona?
Yeah, okay. At least nime
Ni sawa Molaki mama, acha mimi nishuke, niko kazi ujue.
Haya, Asante sana. We have learned something.
Sawa sawa, ushinde poa.
Mwendwa. Aya, asante. Mwendwa,
Eh.
Yes, mambo.
mambo?
Poa sana, mko aje?
Tuko poa. Nimeona ati unamwaga machozi comment section.
Ile machozi ya kawaida tu, nasikia nimeboeka.
Kwa nini?
Like nimeamka sina mood hata ya kufanya kazi.
Ama ni nyege?
Kwambia hivi.
Nyege inakusumbua?
Hapana, sio hiyo, nafikiria sana, I think so, but I will be okay.
Guys, msijali, hii ni mshene. Tuko kwa mshene zone.
Mko aje Lucky Mum?
Tuko poa sana. Wewe wacha Mwendwa aongee. Ni wewe umeshakimbia Shine. Nikuje hapo.
Sawa, nimetulia. Nilikuwa nataka uingize hapa mtu mwenye anajua kuru ya baharini atuambie.
Oh, umemwona comment section?
Hapana, sijamuona, yani nasema mwenye ako na kuru ya baharini atuambie tu.
Oh, atuambie comment section tujue at least. By the way, sometimes Mwendwa inakuanga hivyo, unaweza amuka ujisikii kufanya kazi like uko tu na hata maybe hakuna mtu
Yeah.
Moodless.
amekukosea. Hey,
Eh, hakuna mtu ameni.
alafu unasikia tu kulia. Kuna mtu Facebook anaitwa Kerubo anasema hi like mom, good job, congrats. Thank you. Mnanisikia watu wa Facebook? Kama mnanisikia mniambie. Watu wa YouTube naona tuko pamoja. If you like the show just give it a thumbs up. Niko huku 8 years. Melina uko 8 years wapi? Naomba ushauri, niko Oman 1 year lakini four different house kwa hii nyumba ndio naenda kumaliza 3 months. Unaomba ushauri gani? Mwendwa sasa, hebu tuambie, unajua share with us. Tuachane na hiyo mambo ya siasa sasa. Ni nini imekukasirisha ama huku kula jana? Hi Lucky Mum, kuna demu amefungiwa huku Saudi na hana internet, wazazi wakipigia agent simu ashiki. Namba yangu ni kwa screen. Mimi huwa nashikanga. Kuna huyu Gift anasema sijui haki, mimi ni makasiriko tu. Kumbe kuna watu wengine pia Facebook wanasema pia wao wamekasirika tu. Ati Mwendwa kuna stress za kunyuka, tumuelewe tu. Hajakwambia hivyo, watu wenye wanafanya kazi Gulf it is not easy. SK wewe unakasirikanga?
Kwanza leo nasikia hata mtu asiniongeleshe. Kuna siku naamkanga hata ni kwanza mwanamke akiniongelesha nasikia yani nipige nduru moja sana.
Na mwanaume akikuongelesha
Lakini like mom, let us be honest. Saa zingine ni kama nika dry spell, nika mood.
hakuna sauti. Mm.
Kuna siku unaamka tu mwili ijisikii kufanya kazi, pia hata kuongelesha hata umjibu vibaya sana. Hmm? Yaani unakasirika.
Ah.
Kwanza mwanamke, ona si mimi peke yangu.
Watu wangu wa Facebook.
Lakini mama umeona si mimi peke yangu, ona huyu Aisha.
Sauti imerudi Facebook. Facebook.
Lucky Mum, Lucky Mum.
Eh.
Sasa kuna msichana hapa niliconnect na yeye kazi na unakumbuka story nikikwambia na yule msichana nilikopanga pesa akaniambia nimemuibia.
Mhm. Eh. Imerudi.
Sasa huyo
Sauti imerudi Facebook. Ngoja watu wa Facebook wanasema sauti sauti. Tuko pamoja watu wa Facebook. Kama tuko pamoja say hi. Watu wa Facebook sema hi. Hope YouTube tuko sawa. Facebook kuna sauti imerudi.
Sasa
Yeah, okay. Thank you, thank you Gifton. Okay.
sasa huyo msichana si mimi nilikuja nikamake, unajua nilienda nikamake dramas huyo, nikataka kumtwanga huyo bosi wake, akasema wachana nayo hiyo pesa nakulipa mimi mwenyewe. Bosi wake akanilipa hiyo pesa, si mimi nikaachana na stori ya huyo msichana.
Ah,
Sasa nikasema wacha ajipambanie, kwa sababu mimi namshughulikia, namfikisha hapa, nampea mpaka pesa yangu. Akikuja ananiambia, nikimwomba pesa yangu, nikienda huko nimwombe pesa yangu, ananiambia nimemuibia. Unaona? Nasema wacha niachane na stori yake mimi sasa. Sasa si juzi amekipata. Uzuri sisi tuko majirani tu hapa.
ah, mm,
Akakuja mpaka hapa, akashindwa kuniongelesha juu ya ile aibu.
Naona akaongeleza huyu mwanamke wangu, kamwambia kazi ni mingi, amechoka, anataka kurudi nyumbani, ako na pesa ya kujikatia tiketi.
Mm. Mm.
Bosi wangu akamwambia sawa, kama uko na pesa ulete tukukatie tiketi, wewe uende wapi? Uende nyumbani, haina shida.
Mm.
Sasa sijui alirudi huko kwake, sijui walifanyana aje,
Mm.
akaenda akajifungia kwa room.
Mm.
Vile alijifungia kwa room na hao kuona amekataa kutoka, wakazima stima.
Mm.
Sasa mimi lakini hawakumzimia wifi, unaona. Yule msichana sasa ikabidi apigie ndugu yake, ndio ndugu yake akuje kunitafuta sasa.
Mm. Mm.
Akakuja akanitafuta huyo ndugu yake, nikaenda mpaka huko jana, nikaenda sasa mpaka huko nikamtoa kwa nyumba mimi mwenyewe, nikamwambia toka, na nikaambia huyu ndugu yake alikuwa ananiagiza ati huyo msichana ana pesa ya kukata tiketi, pesa iko kwa simu, ati lazima tuite polisi waende mpaka huko wasimame kwa mlango, ndio huyo msichana atoke, wamchukue mpaka kwa banki atoe pesa ndio atupee tumkatie tiketi.
Mm. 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 Mm.
Nikamuuliza sasa kama ako na pesa ya nini ya kukata tiketi kwa simu, meaning ako na pesa ya Kenya, unaona? Si hiyo pesa haiwezekani aende kwa banki ati ndio siende kutolewa ndio afanye nini ndio akatiwe tiketi, unless akutumie hiyo pesa utafute mtu kutoka Kenya akukatie tiketi, kwa sababu mimi nilisema mambo na pesa tena kupewa mkononi huenda sitaniletea shida tena, waanze kusema oh sijui nini.
Mm. Mm.
Kasema wacha huyo dada yako mnaongea na yeye akutumie pesa umkatie tiketi, unitumie tiketi, mimi niende mpaka huko tumtoe huko aende achukuliwe mpaka airport asafiri.
Mm.
Huyo ndugu yake sasa akaanza kunikemea, si nimekuambia ni polisi wanatakikana waende mpaka huko sijui nini sijui nini. Nikamuuliza polisi wako wapi sasa, nani atatafuta polisi? Akaniambia si huyu dada yangu ameshatafuta polisi.
Mm.
Nikamwambia juu imekuwa polisi kesi sasa, si basi tuachie polisi wafanye kazi zao, kwa sababu mi nakueleza hili na wewe unanieleza hivi.
Mm. Mm.
Akaniambia sawa basi, wacha nidili na polisi. Sasa mwishowe tena akanitafuta.
Mm. Mm.
Sasa nikaona hao watu wananisumbua. Mi nikasema wacha niende mpaka huko nitoe huyo msichana kwa nyumba anipee hiyo pesa, at least akatiwe tiketi atoka hapo juu sitaki stress mingi.
Mm.
Nikaenda nikamtoa nje. Nilipomtoa nje, bosi mwenye alimtoa Kenya akakuja, yani kijana wa huyo mama mwenye alikuwa anafanyia kazi akakuja akasema aje
Mm.
akasema huyo kijana ni mzuri, akasema hivi, wacha nimkatie tiketi aende, ama kama anataka kufanya kazi tuende kwangu anifanyie kazi. Nikamwambia sitaki huyu msichana sasa afanye kazi, nataka arudi nyumbani. Akasema sawa, mwambie basi akuje tuende nimkatie tiketi.
Mm.
Nikamwambia sawa. Mi ndio nilimtoa nje mpaka nikampepea mzigo nikamwekea kwa gari. Sasa sijui walifikaje njiani wakaelewana, huyo msichana tena akaenda akasema yeye anataka kufanya kazi, unaona. Lakini huyo msichana mimi nilimchukua mpaka video tukiongea na wewe, nikamwambia usifanye kazi hapa tena, juu sitaki stress yako, wewe rudi tu nyumbani ukaa huko ama ujitafutie kazi pali kwingine, unaona. So huyo msichana alienda akakubali kazi. Sasa mimi nauliza huyu mwanamke aje, yule msichana amefika nyumbani ama amekatiwa ticket? Akaniambia yule msichana alikataa arudi nyumbani, anataka kufanya kazi sasa, ameanza kazi. Sasa huyo msichana nimfanye aje?
Kuna swali.
Na kwanza nataka kuambia watu wenye wanakubaliwa kuconnectiwa direct.
Eh?
Unajua huyu alimconnect ni wa familia juu anafanya na hiyo familia. Mi I discourage watu mambo ya kuconnect. Usiwahi leta mtu mahali penye unafanya kazi. Guys, hope mnanisikia. Mtu anaweza kukosesha amani, atakuwa anakuwekea nini makosa kila siku.
Babe.
Unajua huyu kuna mtu amesema usiku wewe unaingilia mambo ya wenyewe. Ni yeye alimconnect juu anafanya hiyo familia na hiyo ujinga shaini utawacha.
Nitawacha kikweli, hiyo ni ujinga niko nayo.
Juu sasa unaona mtu ako home, mtu ako Kenya anakuambia aki, si unitafutie kazi penye unafanya.
Muniambie tu kikweli, nitawacha. Eh?
Akikuja mambo inaharibika, wewe ndio unashikwa shati. Si unaona sasa umeshakuwa sasa wa Oman.
Kabisa. Mm.
Okay, mama, acha niongee kidogo pia mimi. Shine, Shine ako na ndio niliuliza swali, anao connect direct bila ofisi.
SK ongea.
Shine, in case of anything, watu wa familia ya ule msichana hawezi kusamea. Hata sahii niko sure huyu msichana ataenda ambie boss, ambie mama yake wewe ndio umefanya akafukuzwa. And Shine, let me ask you a very simple question. Hata kama ni wewe umeconnect msichana wa wenyewe, yaani unampakia hadi vitu unamsindikisha and you are probably saying that is wrong. Ungefanya hivi vile
Ati hebu sema vizuri nikusikie, nampangia vitu nafanya nini?
umesema wewe ndio ulimsaidia hadi ukamwambia atoke, hadi ukamsaidia kuenda. You could have encouraged her, umwambie nilikuleta hapa, fanya kazi, try kuvumilia. The moment ulimsaidia kutoka kwa hiyo nyumba, she thinks you don't want her to work. The next thing ataambia watu wa kwao uko na wivu. Shine mami, let me tell you, from today henceforth, achana kuconnect watoto wa wenyewe direct. The moment vile ulimconnect direct, sahi una anything happen kwake, wewe ndio unalaumiwa. And again Shine, acha nikuulize, pesa ulimuomba ni za kazi gani? Because kama ulimconnect direct, huyo boss wake mwenye ndiye anafaa kukupea pesa, sio huyo msichana.
Na wewe Shine, wacha hiyo ujinga. Shine, punguza ujinga kabisa.
Hiyo ujinga nimewacha, ujinga nimewacha, lakini CK, ujinga nimewacha na sikutoa yule msichana kwa sababu nilimtoa ati anataka atoke sijua aende nini. Huyo msichana yeye mwenyewe alikataa fanyi kazi, anataka kurudi kwao, unaona, akajifungia kwa nyumba. Sasa that's why nilienda huyo ndugu yake aliponitafuta akaniambia yeye anataka kabisa mapolisi waende huko. Nikasema huko hakuna vita yenye tunaenda, kuna eko mute mute niongee.
Watu wa mute, kama uongee mute.
So nikasema juu huyo msichana yeye amesema amekataa kazi, hataki kufanya kazi, wacha tu tuende tumtoe huko, akatiwe ticket arudi nyumbani. Unaona, yeye mwenyewe ndiye alikuwa amekataa kazi. Sasa sijui huko mbele walienda tena wakaelewana aje tena akaenda kazi. Unaona, sijui.
Kidogo nimeona mtu wa YouTube anaitwa Njoke Osman anasema kumbe YouTube ni kuzuri hivi. Enyewe hebu mwenye anasikia pia kwenda YouTube aende. Nasikia tu YouTube ni kuzuri, ni kuzuri. So karibu sana Osman.
Mama ambia Shine,
So Shine,
mama ambia Shine hivi, wale wakaongea, hata tutapata ule boss wake alimwambia wewe ndio hutaki afanye kazi. I swear that
Na ni mimi sijawahi ingililia hiyo nayo CK, hiyo nayo unitoa hapo. Hiyo nayo hata mabosi wananijua tu. Hiyo nayo siwezi, sijawahi.
Nataka watu wenye wako kwa box, kama kuna mtu ako kwa box au mwenye anataka kupanda anikanyagie Shine. Watu wanikanyagie Shine mpaka asipumue kabisa.
Eh, nikanyage, nikanyage,
Asipumue hata kidogo.
Yeah, tangi
nikanyage.
Watu wa
Kukanyaga nayo nikanyage.
kukusikia
kwa box wenye mmekuja hapo juu, sijui mmekuja kufanya nini. SK peke yake ndiye anafaa kukanyaga Shine. Watu wakanyaga Shine hadi aingie laini.
watu hivi. Hatujakataa, let me tell you people, hatujakataa ku connect mtu kazi ni shida, ni mbaya. The thing we are saying is this. Kama Shine anataka kuconnect mtu, mwambie aje ofisi, atumie ofisi. Kama ni mtu anapeana, ampe huyo mtu atoke through the office. Do you know when a problem arises through direct hire, Shine hata kwenu wanaweza chomwa. Do you know that? Kuconnect mtu kazi
Atalaumiwa na kila mtu, familia yake, kila mtu. Another thing,
mwenda hata
Kwanza vile huyo msichana huyo brother yake kwanza vile alikuwa anakuambia mambo ya ticket, hata ungeniambia nikate ticket na pesa yao ndio apande ndege.
you need to be talking to the family.
Huyo msichana pia ni mjinga. Sasa unaona amekuruka, ndio nimeambia watu utapeleka mtu mahali penye unafanya kazi ya kuharibia, wewe urudi nyumbani umwache huko.
alafu lucky
Hiyo ndio nimeona.
Huyu msichana ashaharibia Shine saa hizi, ashamharibia saa hizi vile tunaongea juu Shine ajui chenye walienda wakaongea nyuma ya tent akaamua kurudi kazi tena.
alafu
Hiyo ni siri yao. So maybe umeharibiwa na ujui Shine.
Ah, mimi kuharibiwa kwangu, hiyo kuharibiwa kwangu mimi sina shida.
Shine
Hata hivyo nimechoka, nataka niende nyumbani. Hiyo kuharibiwa kwangu, angeniambia nikatie tiketi tu saa hii. Hiyo nayo narudi.
Sasa another thing,
Kilo safi.
Ngoja
ukienda nyumbani nani atakuwa anashughulikia huyu msichana?
ngojeni, ngojeni
Cause hamkukuja the same time.
Mwendwa, Mwendwa, Mwendwa kidogo tu kabla nini, Mwendwa kidogo tu.
Hiyo ni shauri yake.
Kuna mtu nimemwona kwa Facebook nataka akuje TikTok akiweza. Kuna mtu anasema kama kuna Waarabu vichwa ngumu ni wa Oman. Sijui kama mnakubaliana na hiyo. Alafu mwingine Jupiter Gali anasema kuna mwingine anasema hebu niambie nisaidie hapa.
Ni hiyo.
Juzi bosi wangu alioda Uber inibebe pamoja na watoto kwa safari, driver akaanza kunidara mbele ya watoto. So tulipofika kwa nyumba, mtoi mkubwa akaambia mam, tukaripoti kwa kampuni, but sasa boss anataka ni file case ya defile. Do you think it will affect me in any way? Hello,
We,
Jupiter Gali, Jupiter Gali, wacha niwaambie, sasa ni vizuri umeuliza hiyo kitu, ni vizuri.
yeye mbona akakubali adarwe?
Jupiter Gali, sijui kama unaweza panda TikTok, unaweza kuja TikTok upande tuongee, because nataka kuongelelea hiyo
Si angekataa?
Sasa hiyo ndo
kitu. Ni wabaya, wako na roho chafu, unless ka uliangukia mikono mzuri, but sio rahisi. Ndio nimesikia huyu msichana mnasikia vile anasema, na kama ikiwezekana akuje, kama utapanda hata Facebook useme upande, because we want to know something there. Kuna kitu nataka kusema Shine, tutarudi kwako, ni vile tu sikutaka hii comment nipite. Huyu msichana, wacha nikuambie kitu moja, siri moja. Alikudara mbele ya watoto, lakini hakukurepu. Sijui uniambie hapo kwa comment section, mimi nitapasa sauti yangu, nitapasa sauti yangu. Na watu wenye mko hapo kwa guest mniambie, wale wenye wanapanda juu watuambie what she's supposed to do. Nataka niwaambie kwa sababu I've experienced a same case like this one but different. Ati mbona alikaa mbele na driver atikaa nyuma. Oh, huyu anasema akaunti yake ilifungwa TikTok. Okay. So wacha nikuambie kitu moja. Unasema vile unasema hivyo ni vizuri, mlichukua the right procedure mkaripot. But wacha nikuambie, Mwarabu anajua rights vizuri sana kushinda mtu yeyote. Anataka kutengeneza pesa na hiyo kesi yako. Sijui kama unanielewa. Huyo Mwarabu atapelekesha huyo driver, sijui huyo driver ni wa country gani, na atapiwa fine, atapiwa fine pesa mingi, na utapewa hata one bob. Wewe utatumika kama source of income kwa hiyo kesi.
Okay, mom, lucky the lucky mom.
Team Strong na driver wenu saseni, tuko poa. Kwani ulikuwa unachapa smile na driver?
Mm.
Watu wa TikTok mko na maneno. So nataka kumwambia huyo au mabosses wanajua sheria ya Gulf. Anataka apeleke huyo driver ndio amulipe, na akilipwa, trust me, hautapewa hata one bob. Mimi huenda na Uber na watoto but nakaanga nyuma na watu siwezi kaa mbele. Kwa hivyo driver alisimamisha gari akarudi kukudara huko nyuma. Hapo ndio sijaelewa, lakini mi nakaa back right. Kwa hivyo alikuwa anageuka kwenda nyuma ukikudara hivi kwenda nyuma. So mi nataka kukuambia we, ambia huyo madamu wako we hutaki kesi, kwa sababu anataka atavuna kutoka kwa hiyo kesi yako. That is my advice. Because the reason nakwambia hivi, I had another case ya msichana mwingine, na hii pia itasaidia watu wengine wale wenye wako kwa maofisi. Msichana alienda akapigwa kwa ofisi juu hawakuelewana na bosi wake, akapelekwa kwa ofisi. I think nilifanya hiyo case 4 months imeisha. Sasa vile alipigwa kwa ofisi, sasa bosi wake vile nilipewa hizo namba. No, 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 no. I'm busy. Okay? You come late, okay? Okay. Thank you. So huyo msichana akapigwa pale kwa ofisi. Sasa mimi mzee wake alinireach out akaniambia like, mom, bibi yangu ako kwa ofisi lakini walimpiga, wamemuumiza na alikuwa mgonjwa, anafaa kurudi nyumbani. Kuna mtu amenipea namba yako akaniambia utanisaidia. Nikamwambia tu nipee details. So mimi kutafuta ule boss, nikamwambia huyu msichana wako alikuwa anafanya kazi kwa nyumba yako, ni mgonjwa, ako kwa ofisi na amepigwa, amevunjwa. Sasa ule boss alikuja mpaka kwa ofisi. Unajua sasa mimi kawaida yangu obviously kama boss ya corporate ndio tunaletananga hapa hivi.
Kuna mtu wa TikTok anasema huyo ni mtu na mtu wake, aliona watoi watasema, akaona wacha ajitetee mapema before watoto waseme. Huyo ni mtu wa YouTube kwa comment. So nika huyo boss akaenda kwa ofisi akachukua yule msichana kwa nyumba yake, akasema hawezi kubali. How are you? You want to take the ball? Not here. Maybe you play on the other side. Okay. Efo, Efo, come and see your friends. Morning. How are you? Okay. So anasema yule alikuwa Pakistan. Sasa ule boss alienda akachukua ule demu kutoka kwa ofisi akampeleka kwa nyumba yake. Sasa vile alimpeleka kwa nyumba yake akasema I will not accept. Hao watu walikuwa na pesa yangu na ulirudi kabla hujamaliza contract na wamekupiga. Sasa akaenda akaingia kwa side ya msichana akasema there is no way they can beat my maid like this, wamemuumiza. So akasema akaenda akapeleka ule msichana kwa polisi, waka report kesi, wakaandika statement and then sasa ikawa ni askari wanafuata ile ofisi. So nikawa sasa ule bwana yake juu alinitrust akaniambia sasa ni wewe utaongea na hao watu, mimi sijui vile una dealing na wao. Sasa mimi nikatafuta juu nilikuwa nimeshaongea mpaka na agent wa Kenya, agent wa Kenya akawaambia walipe pesa ya ticket. So nikamwambia nyinyi mpeni hiyo pesa yenye ameomba, lakini mpaka exit itoke ndio ticket ikatwe. Sasa ule boss akakuja akaniambia, no, we don't want the family to cater for the ticket. We are going to pay for the ticket, but remember this lady ako na case na atapewa pesa mzuri. Juu hakutaka nianze kuharakisha because niwaambia I'm taking a different turn if you are not releasing the girl. Ule msichana alikaa miezi 2 kwa hiyo boma, hakuwa anafanya kazi, alikuwa anakaa tu hapo, alikuwa anafanya kazi, alikuwa anakula, anakaa kwa room. Hadi akaniambia like, mimi nimeogopa. Trust me, ule boss alienda pale kwa polisi, ile ofisi vile walishtakiwa, walilipa huyo bosi pesa mingi in the name of kuumiza huyu msichana. So walikuwa wanasema ule, walitaka huyo msichana akae pale kama witness ndio hiyo pesa iweze kutoka. So alikaa pale akakatiwa ndege hadi wakanitumia na nikauliza huyo dem kama alipewa pesa, akasema yeye hakupewa kitu. Nikamuuliza how comes? Juu huyu bosi wake alisema ati utalipwa pesa mingi, akasema ni yeye alipewa, mimi sikupewa, lakini mimi wamenikatia ticket, bora wamenikatia ticket, wacha niende. So that is why najaribu kuambia watu msikubali kutumika vibaya na hao watu because wao wenyewe wanajua sheria ya hiyo nchi. So anajua huyo driver anafanya na Uber ni wa kampuni, anajua tu ni wewe ni mfanyikazi wake. Alafu huyo ni umesema ni Mpakistani, atapiwa faini kubwa na utapewa hata one bob, utakuwa umetumika vibaya. So it is better useme mimi siko tayari, kwa sababu huyo mama amekuambia anataka tu akusukume mbele. Hiyo pesa ikipeanwa inapewa kwa ule mtu mwenye alishtaki na sio wewe. So it is better ukuwe mjanja.
Na wakikataa waambie wakurudisha ofisi, unataka kuenda nyumbani ama utafutiwe kazi kwingine kuliko kuendelea na hiyo kesi.
Kuna mtu Yes, yes. Kuna mtu anasema before anyoroshe mkono kuniguza atakuwa amekula ngumi ya mapua mbaya sana.
Haya,
So, Jupiter girl, don't try.
hivyo sasa nilijaribiwa na kamzee hapa, nilikaonyesha kindole kana kujanga kulima huku, si unajua Omani ni mashamba mashamba, kana kujanga kulima. Sasa nilikuwa naendea pipe ya maji kwa shamba, kakaanza kunionyesha, mi niliona tu design, nilikaonyesha tu kindole moja hivi, hakajawahi niongelesha tena.
Kalikuwa kutoka country gani?
Mpakistani. Nilika alafu kijana ya huyu mama mwenye nakaa naye akaona nikikaonyesha kindole akacheka.
Okay.
Nikasema huyu nikaa ashajua chenye huyu mtu anataka, akacheka tu. Mimi naye nilimrushia kidole na macho ingine mbaya sana. Hata salamu nilimwambia siku hizi anisalimiangi, na nilimwambia nitakununulia kaa salamu ni ya maana. Na hivyo ndo tulinyamaziana.
Yeah, so so Jupiter girl.
Hao watu wanatakanga ukuwe brave.
Jupiter girl, hope umepata hiyo point yenye nimejaribu kukuambia. Huyo madam atakutumia vibaya. Na akipewa hiyo pesa akiona ni mingi anakufukuza. Ukwe careful.
Yeah, so ni wewe ukatae kesi.
Kuna mtu anauliza ni mara yako ya kwanza huyo driver kukubeba ama ameishi akiwabeba? Hapo ndio tunataka kujua.
Yeah.
Kama ni mara mingi maybe mbosi wake atasema wanakuanga na kitu.
Sasa hapo ndio sielewi. Sinajua Uber anaweza kuwa constant kweli. Huyo msichana anatupima mama. Kumudara aje, walifika wapi? Cause mtu hawezi kuanza kukugusa without communication, au wanajuana vizuri sana. Siku zake 40 zilifika tu.
Lucky mom, mwambie ajibu swali. Alikuwa amekaa mbele ama nyuma? Akijibu hiyo ndio ni load
Amesema right, alikuwa amesema backseat on the right. Hivyo ndio anasema.
Ah, huyo ni bwana yake.
Hebu akuje hapa atuambie, unajua hii maneno yake haieleweki.
Huyo ni bwana yake.
Akuje hapa atuambie.
Lakini ubaya wa watu wenye mko hapa hivi mshiene, you like judging people. People, they own their stories. Unajua mtu
Yes.
Lucky mom, you always give us the we are not judging, we are saying
Yes, don't charge him. Wacha kama atakuja, kama atapanda Facebook ajieleze mwenyewe atuambie. Tutajua tu kweli ni uongo.
Lucky mom, ndio maana tumekuuliza swali. Where was she seated? Was she seated in the front or the back?
Anasema alikuwa amekaa nyuma, amesema it is the first day in 2 years.
First day, lakini acha nikuulize, Lucky mom, let us be sincere now here. Umepanda na Uber driver the first time, na huyo Uber driver si ati ni mjinga, anaona kuna watoto. Kwani unafikiria yeye hana akili ajue hawezi fanya hivyo mbele ya watoto? So meaning it's either ni mazoea ama kuna vile waliongea wakaelewana, ama apande atupee story ndio tuongee, because we can talk anything because she hasn't spoken from her mouth.
Obvious yenyewe mtu akitype huwezi elewa, na mimi ninasoma, so kila mtu anaweza interpret kivyake unless atuelezee kulianza aje hadi hiyo mikono ikanyoroshwa.
Yeah. Akikuja kwa guest, alafu Lucky
Na kama wanajua
Ah,
nikuulize.
wakibebwa na hiyo Uber pekee, akikata case, maybe boss wake atafikiria they have something going on.
Eh.
Hmm?
Lakini mimi simuencourage ati aenda nini, usipambane na kesi ya Waarabu, watamtumia vibaya. That is for a fact. Alimudara lakini hakumrape. Ni sawa, anaweza kubali, lakini ule bosi anataka kumtumia vibaya. Kwa nini anasisitiza akimwambia waende wa process kama waliripoti kwa kampuni? Haja gani tena mwambie sijui tuende kwa defilement? Si ni vile anajua atabenefit kutoka hapo.
Hivyo maybe utaweza pata ameandika sexual assault ndio apate pesa. Si unajua pia wao ni wajanja. They know how to get free money.
Si ndio hivyo ndio namwambia huyo bosi wake amesota, anataka kukula kutoka kwa hii kesi.
Lucky mom,
Atamtumia
Ndo
Lucky mom,
akimaliza amwambie aende
huyu hapa, hebu atuambie.
Lucky mom,
nyumbani.
Jennifer, hebu tupee story.
Lucky mom, Lucky mom, tulia, tulia.
Ndo huyu hapa,
Huenda huyu msichana maybe hajasema bosi wake kama ame insist. Huenda ni kitu tu alikuwa anataka kusema asikie huyu msichana anasema aje. Unaona? Huyu msichana ni tusijaji mambo mengi. Wacha tu huyu msichana kama atakubali akuja hapa apewa advice kama ametupea full history.
Wacha
Kama ni hii maswali yenye tunauliza, tumuulize yeye.
wacha ni anapanda Facebook, wacha tuone kama ita connect.
Unaona?
Anapanda Facebook. At least ajiongelelee mwenyewe.
ndo huyu hapa TikTok anajiita Jennifer. Ama.
Hapana. Hapana, huyo anaitwa Jupiter Gari amepanda Facebook. Mambo,
Poa sana.
hebu tupatie mshahara sisi tusishinde tukijijazia.
Yangu iko chini. Niko poa.
Tuambie.
Ah, ilikuwa hivi.
Ah,
Nimezoea kupeleka watoto park. Like nimekaa na huu boss wangu for 2 years sasa. So on last week tukaenda nikapeleka watoto. Jioni ilikuwa saa 1, akabook ride ya kuturudisha nyumbani. Kawaida mi nakaanga nyuma na watoto wangu. So ile Uber ilitukujia, driver unaona sasa amekaa on side yake, mi niko nyuma pande wangu wa light. So alikuwa anarudisha mkono nyuma, alikuwa anatuongelesha sisi hatuelewi Kiarabu cause mi wana deal na wa nini wa Egyptian na France, so sielewi Kiarabu ile. Tukamwambia sisi hatuelewi Kiarabu, we tupeleke mahali tunaenda.
Tuna
Hapo ndo alianza kunidaladala kwa mguu.
Nilikuwa na mtoto wa miaka 9 na mtoto wa miaka 4. Unaona, huyu wa miaka 9 anaelewa kila kitu na yeye anaelewa Kiarabu kidogo kidogo. So vile tulifika kwa gate, tukamwambia, "Wewe tushukishe hapa, hata utatufikisha ndani ya compound, tushukishe tu hapa, si tushashoka na hii safari." Juu hata watoto walikuwa wanaanza kusema hawafeel wakiwa safe. Sasa kufika kwa nyumba, mtoto akaingia kama ameenda ameelezea mamake ile story vile imeendelea. Madhe akaniuliza, nikamwambia hivyo ndivyo kumeenda. Madhe akasema tulipot ni hiyo taxi, tukalipot. Sasa juzi ndio bwanake akakuja akaniambia after
Kwani mimi peke yangu ndio sisikii?
Tujue, akaniambia wewe enda ufikirie, alafu kuja uniambie ndo tuchukue the next step. Sasa ndio maana nikasema acha nikuulize ndo uniambie.
Umefanya vizuri kuuliza by the way. Na that is why I want to apologize kwa wale watu wenye maybe walikuwa na kujudge. Unajua hapa ni mshene, hapa wako watu kwangi serious sana, lakini hiyo kitu ni sensitive.
Watu wa TikTok
Hatukujudge, lazima tuulize ulize.
Mwambie sahi sasa tumemwelewa vile ameongea na mdomo.
Mwende kuuliza.
Now we have understood.
Yeah, that's why like mamu nimesema tusichaji, huenda ni suggestion tu bosi yake
SK
Fine, hakuna mtu anajaji, lakini mama asha apologize pia, acha kutia chumvi.
alikuwa.
Sorry to the lady, we didn't hear from her mouth.
Ai, na wewe uache niongee, uache niongee na wewe ndio umekuwa ukichachisha sana.
Thank you, love.
Hai.
Nyinyi watu wawili mlikula nini?
Yes.
Shine na SK mlikula nini?
SK na Shine, nyinyi mnapiganianga bwana, tunawajua na mumute saa hii. Sasa nyinyi story yenu imeisha.
Nasema tunapigania passport.
So nilikuwa nakwambia hivi girl, huyo unaona huyo mzee ndio nilikuambia siri yao watu wanajua, like wanajua watafaidika aje.
Yeah.
Si unaona mzee amekuja akasema kama una yani amesuggest because anajua atavuna, like kuna kuvuna. Hiyo sio kesi ndogo, hiyo sio kesi ndogo, kuna kuvuna hapo, na akivuna hawezi kupatia.
Ndio nikauliza
Sasa unajua ah?
shida hata si kunini, si kwa pesa. Shida mi yenye sasa naulizia, kuna vile itani affect nikose kwenda nyumbani, juu kuna mtu aliniambia the moment umefile hiyo kesi, huyo mtu isemekane atafungwa ama hiyo kesi mtaiendelesha kwa muda fulani, hautaenda nyumbani, itakubidi ukae huko mpaka hiyo kesi iishe ama mpaka hiyo mtu aachiliwe.
E, ndio nakwambia si obvious. Sasa utakuwa member hapo, lazima uwe una attend court sessions
Lazima huwe unaenda court kupeleka kesi.
Nitakaa huku.
na alafu mkose evidence. Unajua akipata lawyer smart, unajua mambo ya kesi nataka mtu mwenye ako sharp upstairs, mwenye aongei anaongelewa na lawyer wake na akiwa na evidence yenye iko valid.
Sasa unaona huyu ana insist juu watoto wake walikuwa hapo, ana insist juu ya watoto.
Hapana, si ati ni juu ya watoto, anatumia watoto kama excuse. Unajua akikuweka kwa hizo makeses
Anatumia watoto wakiwa evidence.
remember akikuweka kwa hizo makeses za nini ataitumia kama excuse na wewe utaendelea kumfanyia kazi. Unajua au huyo ni mtu mwerevu ukimwangalia. Ikiwa umemaliza 2 years kwanza, wewe unafaa kwenda home.
Ni mwelevu, ni mwelevu juu tumekaa na yeye, alafu ni jinia mkubwa, si unaona, alafu si wa huku.
Na namuona mimi mwenyewe namuona. Kuna watu wanasema kumbe YouTube ni kuzuri. Watu mtoroke kwanza kutoka TikTok mkuje YouTube muone vile kuko. Wametoka TikTok, kelele ni mingi. Maureen anasema hivyo. So nataka kuambia girl, usimwambie tu hapana, mimi sitaendelea na hiyo kesi. Like kataa tu juu yeye ndiye atavuna. Ingekuwa ati wewe utaenda kusimamia hiyo kesi alafu mkilipo akupee, hakuna kitu kama hiyo. Anataka kukutumia ndio apate pesa ya kununua mfanyikazi mwingine. Unaingiaje YouTube? Una search The Lucky Mum Debra Nyanchoka, utaona niko live.
Yani awachane na hiyo case Na bosi wake akikataa, akitaka waendelee, amwambie nirudishe ofisi, mi siendelee na hiyo kesi.
We ama wewe ulikuwa una Ha?
Ni hivyo.
Yeah.
Mi unasikia ni
Cause atataka uendelee na kesi na we hutaki, utadu.
kwa watu wenye wamekaa huko.
The nini is urudi tu kwa ofisi utafutiwe kazi ingine.
Yeah. Arudi kwa ofisi, amemaliza contract huyo mwendwa.
Kama ata insist.
Huyo amemaliza contract.
Amemaliza contract.
Eh.
Guy, na nataka kuendelea na hiyo kesi sitampaka huko.
Lucky mom.
Utabakwa na kesi huko.
Lucky mom, huyu msichana at the same time unajua maisha yake naona ni kama sasa inaelekea kuyumbayumba.
Yes.
Hiyo ni advice tu, inaelekea kuyumbayumba. Kwa sababu gani? Kama bosi anajua kweli anaenda kupewa pesa, huyu msichana akikataa na aendelee kukaa kwa hiyo nyumba, in fact anaweza ona different colors ya hao watu. Unaona? Heri tu kataa hiyo ninio na ukiona wameanza kureact vibaya, sema tu wakukatie, ama tafuta tu njia ile lugha yenye mnaelewana nao, waambie tu wakurudishe nyumbani. Uende ukifika nyumbani utafute
Wacha nimsomee comment ya TikTok. Mtu anasema achana tu na hiyo kesi juu hao watu wanamtumia vibaya, after all watamgeuka, hawa sio watu. Mwingine anasema hawa hawataki kumlipia ticket. Tell her to stop the case, our show wampe ticket a home. So uko na plani ya kwenda home lini mama? Juu umemaliza contract.
December.
Unataka kwenda December. We mwambie hutaki hiyo mambo. Mwambie umejaribu kuona unasema uwezi, yani vile si uliomba time, utamwambia sioni ikiwezekana. Juu hiyo kesi unakwambia ni kesi itakuwa inasongeshwa. Ikiendelea kusongeshwa utakuwa unakaa juu ya mti, utakuwa unakaa kwa hiyo nyumba unafanya kazi. Na kama what if kesi itatake 5 years?
Utakaa hapo 5 years.
Hiyo sasa hiyo ndio swali yangu. What if your case take 5 years?
Ndio nakwambia, si utalea watoto wa hiyo nyumba wazeeke, waolewe, wapate kazi wa kujanga kukusalimia shosho hapo kwa nyumba.
Ni awaambie mapema.
Yeah.
Awaambie mapema
Ai, maisha.
Huh?
hataki. Tell them hautaki hiyo kesi iendelee, wewe uko sawa, bora hakukurape, bora hukupata mimba.
Ndio nasema ingekuwa tu ni yani wale watu wanataka nakwambia udemu huyo mtu alipewa pesa mingi mwenye alimchukua kwa ofisi ati amepiwa juu wanajua sheria vizuri sana. Mambo ya rape, mambo ya kupiwa. Ndio naambianga wafanyikazi watu hawafai kupiwa hata kwa ofisi. Ndio naambianga mtu ukipiwa kwa ofisi jaribu ku raise alarm. Hairuhusiwi. Lakini ukiona wale wenye wamechanuka wanatengeneza pesa na wewe.
Then like mom, if I may ask huyu msichana what was the reaction wakati anamguzaguza mguu, reaction yake ilikuwa aje?
Hmm? Yeah.
Alafu hawa Waarabu ni watu waoga sana. Ukiwaonyesha tu sura ya ukali, mtu anatulia. Ukiwaonyesha tu we ni mkali, yani hivyo.
Yeah. Hebu jibu Shine. Kuna Shine hapa TikTok anauliza reaction yako ilikuwaje mama? What did you do?
Okay, mara ya kwanza vile aliniguza, nilichukua mkono nikamrusha mbele.
Mm.
Unaona ana drive lakini mkono yake amerudisha nyuma.
Mhm.
Nikashika mkono yake nikairusha mbele, nikamwambia stop.
Mm.
Aya, haku hata hapo cause like tulisumbuana sana kwa hiyo gari. To an extent nilikuwa nimechoka yangu yote.
Mm. Kuna mtu amesema
Mimi ningeuma hiyo
So
yeah.
gari.
Ah.
ilifika mahali unajua, ilifika place akarudisha kiti ya mbele nyuma, sasa ya kuni, yani nikaa nanifinya sasa.
Mm.
Like nilikuwa na struggle, nilistruggle cause kuna mahali hadi mtoto alifika akaniambia, "Auntie, I'm not comfortable in this car."
Mm.
Alafu huyo mjamaa hakuwa anaisikia Kiingereza, hakuwa anaelewa Kiingereza hata kidogo, so tulikuwa tuna language barrier, unaona.
Kwa hivyo alikuwa anaona huyu amefungiwa, ni kuku amefungiwa. Watu wenye mmetoka TikTok mkakuja YouTube mlike video.
Eh,
Mlike video the same way mlikuwa mna like kwa TikTok. Give it a thumbs up. Nimesikia wakisema TikTok kulikuwa na kelele. YouTube kuna mautamu, hakuna noise making. YouTube watu wako laini, wako disciplined. Ukiwa hapa juu hebu tap tap. Mm. Mhm. Haya. So wewe umeona hao watu wanataka pesa kutoka kwako, kutoka kwa hiyo kesi. Hata after umemaliza contract bado wanataka kueni kutoka kwako, usiende nyumbani bure. Wanataka ile pesa yenye wamekulipa miaka 2 irudi tu na hiyo kesi.
Ni kama Mimi nilimwambia wacha kwanza nikae chini nifikirie, alafu niongee na watu wenye wameishi huku Saudi zaidi yangu, ni kuna watu wengi. Wacha kwanza ni seek information first, alafu nitakuja nikuambia. Akaniambia ni sawa, take your time.
Juu kuharakisha anajua atavuna. Ni kuvuna, huyu anaenda kuvuna.
Hata wakikwambia uende nyumbani leo, we usikatalie, beba virago zako thiĩ ukiumaga.
Ndinganiarĩre mbere.
Mmekuja kututukana, wamesema watupige, mtupige, tumewafanyia. Mmewafanyia nini?
Yeah.
Mmeongea lugha gani? Mmesema mtupige.
Hapana,
Tumesema thiĩ ukiumaga, thiĩ ukiumaga ni enda ukiendanga.
Kuna Katishi leo ako Facebook. Katishi nimemwona amesema niko Facebook leo mama. Karibu Facebook. Si umeona Facebook pia ni kutamu. Yeah. Yeah, at least Jupiter girl umepata kakitu hapo. Maybe ni vizuri sometimes kushare hii information inatusaidia. Laka ako Saudi ama Oman. Ako Saudi. Si uko Saudi?
Eh, niko Saudi.
Ako Saudi. SK wewe ndio ulikuwa unataka kujua sasa umeridhika?
Tell her, wish her all the best and may God locate her. May she go back home safe and sound. Whatever she will be told, afuatilie. And for whatever I had spoken earlier, it wasn't serious.
Amen.
I withdraw my statement. God be with you, Baba. Sawa, Baba.
Amen. Amen. Hata mbingu zimekubali.
Haya, mi ndio lawyer wako, nime withdraw hiyo case.
Namwambia baba na asikii, hujasikia lugha yake.
Ah, Shaini, nimenyamaza tena umenianza nikio si ule unaona mwenye ananichokoza.
Hujasikia lugha yake wewe. Kikisii waje Kisii.
Lakini mimi najaribu
Unaona Shaini ananichokoza nikimjibu anaanza kusema nini? Shaini niwache. Haya.
nyinyi mko na njaa, nyinyi wote wawili mko na njaa, nimekubali.
Wewe tulia wewe, utakupea ndugu yangu atakuoa. Tulia.
Hawa watakuja kutuambia siku moja ni nani wanapigania hivi tumuone.
Hao wako na shida, hao wamama wawili, mashosho wawili wakubwa wanapigana tu kwa show kila siku.
Huyo mtu mnapigania huyo tunataka kumuona.
Basi nimetulia, hadi nimeongea na msichana mwingine vizuri tena amenianza nikimjibu atalia. Shaini mi ni wazimu niwache. Haya. Uliza lawyer.
SK babe, nyamaza, nyamaza.
Nani aliye?
Yeah.
Nani aliye?
Yeah.
Ma'am.
Yes,
Unaona huyu Mile Mildred mwenye anasema story ya kamera, niliwauliza si kwa street kuna kwanga na kamera yenye inaweza toa hiyo nini story yote instead ya mimi kushinda nikienda. Waliniambia kamera huwa hazioni ndani.
zinaonanga outside eh?
Ati huwa zina capture tu outside, haziendagi beyond driver seat.
Na sio unajua kitu yenye mi naona au watu wanataka kutafuta pesa kutoka kwako vile wataweza. So wakikwambia huyo mtu anaweza enda tena aongee na mapolisi amwambie hii kesi itaenda 3 years, itakuja kuangaliwa 3 years. So wataenda wakublokishe, uwezi safiri mpaka hiyo 3 years iishe. Na huyo mtu ni mwerevu, anataka umfanyie kazi. So upige hesabu ya haraka.
Alafu anajua sielewi Kiarabu, so the moment atakoroga Kiarabu hakuna kitu nitaelewa.
Habari ndio hiyo sasa. So karibu sana.
Thanks so much.
At least by the way, hata ukiwa na anybody with any sensitive information you can share with us. Sisi kuna watu TikTok wanaua wanawashanga kidogo, lakini hatukuangi serious. At least inatusaidia in one way or another.
TikTok nilizoea.
Yeah.
TikTok nilizoea.
Yeah. Kwa nini account yako ilifungwa TikTok?
Verification, siku sina ID ya kuverify na passport yangu sina.
By the way. Okay, dear.
Ya hii.
Yeah, thank you. From left side stretching his hand to the right side na kuna watu wengi kati. Huyu anaendelea kujaribu kuexplain vile. At least amejiongelelea. Ni vizuri ukiongea kushinda kutype. Kutype tutasoma, mimi nitasoma zangu na mtu mwingine atainterpret kivyake. Asante sana Jupiter Girl.
Mamake,
Kuna mtu Joyce Njoki, asante. Kama uko Facebook unataka kupanda unaweza tuma request bado.
mamake, Mam Debra,
Yes.
mambo.
Poa sana.
Kuna msichana ako hapo chini anataka kuongea na wewe, anaitwa Lilian, Lilian the Queen. Amekuandikia message, amekutext mpaka amekuuliza hutaki kumpandisha, hutaki kumjibu. Hebu ongea naye.
Ni mwenye anasema ati ako na uvimbe kwa shingo ama?
Eh,
Msinionange hivi by the way, I do read all those comments. Nimeona anasema kuna uvimbe kwa shingo. By the way, mkiwa hapa juu hakuna comment inanipitanga, huwa nasoma na niliona huko mapema nikasema nitamjibu lakini sijamjibu.
Okay.
Nataka kumwambia namba yangu iko kwa screen 0727846930. Hapo after the show akuja nielezee.
Sawa mama.
Lile the Queen, nimekuona Liana, anaitwa Liana sio Lili. Liana the Queen. Nimemuona.
Sawa.
Nitakusaidia. Itakusaidia bama, wewe kuja after the show. Hapa saizi ni mshene tunapiga. On a serious note. Yeah, afadhali tuambie watu ukweli. Ikiwa hapa hivi ukileta shida yako huwezi saidika kabisa. Hapa hivi ni mshene tu tunasikiza juu ni 2 hours ya kurefresh our minds. Lakini ukiwa na tatizo inbox yangu iko open. After the show unakuja tunasikizana. Yeah. Stima ndio inasumbua huku leo, aki niko na mshene. Mama Pingi kuja na mshene. Usikae na hiyo mshene peke yako. Joyce Njoki,
Eh,
karibu kwa show.
Saseni.
Poa.
Poa, okay. Mi niko Oman.
Aha.
Sasa kama 4 months ago ilikuwa April, kijana wa hii nyumba alinipata kwa nini? Nilikuwa natoka kwa choo, akanisukumia mlango.
Every remarkable journey has a defining decades.
Mi nikarudi kwa choo. Sasa venye nilifunga mlango akanini akaivuja. Alisukuma hadi ikavunjika. Lakini niliweza nikatoroka, nikatoka. Sasa huku kwenye tuko ni nini, ni kama ushago ushago hivi. Sasa nilitoka nikajificha kwa neighbor.
Facebook kuna sauti, watu wa Facebook mniambie kama kuna sauti. Kama kuna sauti just say hi. Sometimes inapotea. Eh.
Sasa alivunja mlango vibaya. Sasa kwa nini familia hawakuwa hakukuwa na mtu kwa nyumba. Sasa huyo neighbor ndio alipigia nini familia yake wakakuja. Hata hawakuniuliza juu walipata nini venye mlango imevunjwa wakauliza kama ni brother, mi nikamwambia eh. Si akaitiwa polisi akashikwa. Saa hapo June tukaenda ati kuna kesi juu saa venye alishikwa. Venye tulienda hakuna kitu ilifanyika, wakasema kesi itakuwa Julai.
Sauti imerudi wakuu, sauti imerudi. Sauti imerudi. Okay, thank you.
Eh, iko sawa baba.
Okay, kuna huyu amekuja na story kama hiyo. Kuna mtu amekuja na story kama hiyo ya Jupiter Girl ndio tunasikiza. I think sijui Joyce unaweza rudia kwa sababu nini Facebook nini ilikuwa imeenda. Sauti ilikuwa imepotea kwa Facebook. Kama unaweza rudia tu ndio tuendelee.
Nirudie?
Yes.
Okay, sasa kijana wa hii nyumba, watu walikuwa wameenda nje usiku, masaa ya usiku.
Eh, eh,
Sasa mimi nikitoka kwa choo, nikapatana naye hapo kwa mlango, mi nikarudi ndani.
eh. Di.
Kurudi yeye alisukuma nini mlango hadi akaivuja.
Eh,
Sasa mi nikahepa, nilihepa nikaona juu hata sikuwa na simu, sikuwa yani na kitu.
eh,
Nikaenda tu kwa jirani.
eh, eh,
Sasa jirani akapigia nini familia yao. Sasa ndio wakakuja wote.
eh,
Sasa venye waliingia wakaona vile nyumba, waliingia tu wakapatana na choo venye mlango imevunjwa, like wakajua kuna kitu imefanyika.
eh,
Basi wakamuitia polisi akabebwa.
mm,
Sasa after kubebwa after 2 months tukaenda nini kesi. Sasa hiyo ya kesi
mm. Kuna mtu anasema uongeze sauti. Uongeze sauti.
wako hapa ni vile sitaki kuongea na nguvu.
Eh.
Saa huyo kijana hiyo siku tulienda kesi alileta hasira. Saa tukaambiwa nini siku imechenjiwa, tukaambiwa tutaenda Julai.
Mm,
Sasa Julai ilikuja hatukuenda, mi hawakuniambia kitu. Sasa jana wakaniita,
mm, mm,
wakaniambia ati kijana anarudi Tuesday.
mm,
Sasa nikapelekwa, kuna room iko juu, sasa nikapelekwa huko ati nikae huko.
Ati nisikuwe natoka, nangoja kwanza nipigiwe simu ndio nitoke. So hata sielewi. Sasa iko hivyo.
We, hiyo inakaa kutisha. Na sasa vile ukisema akaleta ukali huko kotini, hiyo ukali yake ilikuwa aje?
Eh,
Like alibehave aje?
alikuwa anagonganisha hizo mamilango za huko, sijui anataka yani atolewe hizo mapegu atoke. Yani alikuwa tu na kisirani.
We, huko Oman
Eh.
kuna kitu imenishtua kidogo hapo. Hiyo sasa ya kusema wanamjua, ni mtu wao wanamjua, then uko kwa the same house wamemweka hapo, na wewe wanakuambia uweke kwa ukae kwa room na atakuja Tuesday. Aya, mbona mi nakaa kuogopa? Na huyo ni mtu mwenye alishinda mpaka mapolisi huko kotini, na mbona wewe uko kwa hiyo nyumba bado?
Sasa mi nilikuja direct. Saa hiyo siku yenye hiyo kitu ilifanyika, mi niliwaambia nataka kuhome. Walisema ati siwezi home, ati sijui walitumia pesa mingi ndio nikuje. Sasa walikuwa na mambo mingi ati maybe nifanye kazi bila kulipwa.
Kuna mtu anauliza direct ni nani alikuconnect?
Ilikuwa kuna msichana sijui ako sijui kama ako kwa agent, sijui huyo mama ni nani. Sasa huyo mama ndio alinini aliwa connect na sister ya huyu mama, lakini Kenya nilitoka kwa huko.
Mbona mi nasikia kukasirika?
Joyce, umeongea
Eh?
Mi hata nasikia nimeboeka.
na huyo mwenye alikuconnect?
Ati?
Umeongea na huyo mwenye alikuconnect ukamwambia what you going through?
Eh, wanajua kila kitu.
Akakwambia aje?
Huyo mama alisema ati sijui ati huyo kijana ati ameongeleshwa, ati hakuna kitu ingine itafanyika.
Hiyo sasa akikwambia ameongeleshwa, si unamwambia your life is in danger because yeye ako Kenya ametulia.
Wanajua, hakuna kitu hawajui.
Sasa mbona unawabembeleza? Ndio maana nawaambia hii hii story ya kuconnect watoto wa watu direct is not good.
Hapo ndo kukemboi inaingililianga.
Joyce, utapea Lucky Mum jina ya huyo msichana mwenye alikuconnect direct, you are not safe at all. Mtu anashinda hadi no. Pea Lucky Mum contact.
Na pesa yenye anasema alilipa nyingi, alilipa nani? Kama mtu alilipwa pesa meaning huyo sasa ndiye anafaa kukupigania.
I think ni huyo mama mwenye ako huku mwenye wanasema sijui ni agent, lakini mi sijawahi muona.
By the way, na vile Julai wasichana wa Kemboi walikuwa wanapelekwa nyumbani mapema huku Oman. Mbona hiyo haikukuingililia kwa akili?
Kuna mtu anasema mama yake sijasikia anasema nini, anasema yeye anafanya kazi Oman. Kijana wa boss akakuja akiwa kwa choo ni kama alikuwa anataka kumrape. Akasa akaingia kwa choo akafunga mlango, ule jamaa akavunja hiyo mlango. Huyu akatoroka akaenda akaambia neighbors, neighbors wakaongea na familia yake, wakakuja wakampeleka polisi. Unaona? Sasa vile alipelekwa polisi huyo jamaa, wakati kulikuwa na siku ya kesi, wakaenda huyo jamaa akakuwa mkali hata huko kotini akitaka kutolewa pingu. Sasa akarudishwa kwa the same house, ameambiwa apande kwa room yenye iko juu penye angojange tu akipigiwa simu. Sasa wanamwambia tu huyo kijana hawezi mfanyia kitu, ameongeleshwa. Ndio sasa hapo kama mjasikia hapo ndio alikuwa amefikia. Ndio hata mimi nimeshtuka tu mnaona.
Huku Uarabu hawawezi kuwa saidi ya mfanyikazi. Hata waongeleshe aje huyo kijana yao, maybe atarepeat hiyo kitu tena.
Na wewe ile Joyce, ile siku yenye ulienda polisi, ungekatalia polisi useme mi sirudi nyumbani?
Ah, mi sikuingia polisi, baba yake ndio aliingia.
Sasa si wewe ndio unafaa kukua kama witness.
Oh, tulikuwa kwa koti. So unaona kwa koti like hakuna kitu mi niliulizwa. Juu venye alileta hasira tukaambiwa tuende home turudi siku ingine.
Lakini sasa hiyo mambo na kama vile walikununua direct, hao ni watu wanafanyanga hizo biashara, wamejua huyo kijana wao sio mzuri, ndio maana wanachukua watu direct.
Mimi natoroka.
Alafu unajua sasa wanakutumia wanataka akikuja aanze kukutumia kama sex toy. Juu wanajua kijana.
Na Lucky mum, mtu kama wanajua mtoto wao sio mbaya, hawawezi kumchukua ndani. Kama wanajua mtoto wao sio mbaya, lazima wataogopa. Lakini juu walishika mtoto wao wenyewe, meaning hata huyo mtoto amewasumbua. Unaona? Mwarabu hawezi yani
What is your point? Shine? What is your point?
Eh, Waarabu hawachukui watoto wao
nasema Mwarabu hawezi beba mtoto wake aende kumstaki. Unaona, kama walichukua hatua wakaenda kumstaki, wakamchukua huku ndani akafungu na pingu, meaning huyo kijana hiyo ni tabia zake, amewasumbua. Unaona? Yeah.
Yes, amewasumbua, wameweka msichana wenyewe kwa nyumba. Kama alishinda serikali huko kotini, Sembusa akirudi kwa nyumba ampate hapo, wanasema ati akipigiwa simu ndio hao wanatoka.
Naweza ongea kidogo?
Okay, Njeri ongea.
Saseni.
Poa.
Aha. Mimi naweza ongelesha Joyce nimwambie mimi hapo penye ako sidhani kama ako safe. Juu hiyo yenye anaambiwa akae kwa room. Na what if anaambiwa akae kwa room, huyu kijana akikuja apate good opportunity. Hmm? Apate good opportunity. Uko sure hata ukifunga room ati hawana spare key, hautaitoka. Alafu umepewa room yako uko peke yako. Unajua hawa Waarabu ni welevu sana. Obviously wanajua kesi iko kwa polisi. Wanajua Joyce ako kwa sheria, anaangaliwa sana na polisi. So in case of anything ati wata blamiwa. Ndio maana anapewa kale ka room ati kuficha mambo itulie. Lakini wacha nikwambie Joyce, hakuna siku yenye Mwarabu atakuwa side ya mtu mweusi, hata kama mtoto wao ni mbaya aje. Hakuna.
Ama waamue hata
Alafu kama alivunja mlango ya choo, atashindwa kuvunja hiyo ya room?
Sasa hapo ndio nashangaa. Joyce ukweli kabisa.
Kuna mtu kwa comment section kwa Facebook anasema kwanza hao maboys wanafuta bangi.
Sana. Kwanza hawa wa Oman.
Hata mimi niko Oman, sitawadanganya, niko Oman na hata Joyce ni best yangu sana, ni rafiki yangu sana. Niko Oman na ndio nilikuwa namwambia hakuna Mwarabu hata kama unajua maybe walishika huyo kijana juu neighbor alijua hiyo story. Kuficha hii mambo isiende sana, unaona? But at the end of the day hujui wameongea nini. Haunaona hawajakesi na Joyce. Joyce hajapelekwa hata kotini kueleza side yake, her side of the story. Hujui kumeambiwa nini huko.
Na yeye ndio mwenye kesi.
Eh, na yeye ndiye mwenye kesi.
Ati ni baba aliongea. Hapo kuna red flag. Mimi mwenyewe ninaogopa na hata si yuko kwa hiyo.
How long hapo? Joyce,
Hapana. Yaani Joyce na wewe umetulia tu kwa room uko sawa tu.
Joyce,
Mimi siko sawa.
Joyce mwenyewe ni kama ako busy.
Joyce,
Hey, jamaa.
Joyce yuko sawa?
umekaa how long?
Niko na 6 months.
6 months.
How many days imeisha?
So hapa vile umekaa Shine, ngojea kwanza.
Ni siku ngapi umeweka hapa kwa room?
Joyce, umekaa kwa room saa hii unakula aje? Do you work? How you coping? Do you stop the room?
Kwa room
Hadi kitchen.
Nilipandishwa jana.
Jana.
Eh.
Hauendangi kitchen?
So, situation haijaenda mbali. Fanya hivi Shai, nani Joyce, piga nduru moja safi, waambie unataka kurudi kwenu. Hiyo kijana the moment atafunguliwa atakufanyia the worst baba. Try kupiga nduru, toka hapo,
Alikuwa anafanya huko kotini kwa watu wengi akisema atolewe pingu. Ni wakati atakuja kumpata akiwa solo kwa room. Ni watu wangapi maybe amefanyia hivyo, hata wengine maybe wameshakufa.
atakumaliza baba, toka hapo. You are not safe at all.
Ni watu wangapi maybe amefanyia hivyo? Ha?
Wacha kama ako kwa room peke yake, wacha apige hiyo namba ya 911.
Hapo
Wanachukuanga simu vizuri sana, wanajuanga hiyo ni emergency, wanakukujia mbio sana.
Na usipeane, wakikwambia upeane namba ya bosi wako usipeane, juu anaweza mpigia simu. So utajiingiza kwa shida, waambie wakutoe wao wenyewe.
Na uko na hizi namba za embassy ya Kenya na Leba, uko na hizo namba? Uko na nazo kwa simu yako ama una?
Unajua unajua nani, Lucky Mum, hiyo namba ya 911 inaingia tu bila hata credit. Unaona? Anaweza toka huko nje mwenyewe, anaweza jitoa nje kama anatoka nje, ajitoe mwenyewe.
Lakini haezi toka, haezi piga bila namba ya nini ya Oman.
Unaona?
Hana namba ya Oman.
Hapana, anaweza piga hata bila namba ya Oman, inaingia.
Inaingia vizuri sana Tulia, inaingia vizuri sana, si lazima akuwe na hiyo namba ya Oman.
Yeah.
Oh.
Sasa ndio nasema hivi, atoke huko nje kama anataka kutoka, kama ako sawa.
Inaingia vizuri sana.
Unajua tusiadvise mtu mwenye anataka kukaa kwa hiyo nyumba, unaona, kama anataka kutoka na
Huyu hayuko sawa, hata huyu hayuko sawa, hata akitaka kukaa kwa hiyo nyumba ni kuriski maisha yake.
sasa, si kuna yule mtu anaona ana riski na bado anakuamiria, unaona,
Tuko watu
Joyce,
tuko watu
hatuwezi mlazimisha
Joyce,
wangapi hapa?
Joyce, sasa
ile
Kidogo tu,
Joyce, let me tell you.
umeamua aje? Unataka kurudi nyumbani ama unataka kurudishwa kwa ofisi?
Hapa penye huyu wako hawezi kujidisaidia, itabidi hata tumemsaidia kudecide because hapo penye yako sio mahali pazuri. Nimeona watu wa Facebook wanasema wacha atoroke aende polisi. Hapana, pigia polisi, atoroke aende polisi. Try your best to get out of that house tena leo. Akijaribu utoke kwa hiyo nyumba.
na Lucky Mum, Lucky Mum, Lucky Mum, unaona Lucky Mum, hizi street za Omani hizi za huku ndani, ukitembea hata bila ID unaweza fika dukani, unaweza fika wapi, lakini kuna mahali kwa barabara, hizo barabara za highway, sijui wanaita highway, hizo barabara ukienda huko unapatana na maaskari, huwezi tembea muda mrefu kama utapatana na maaskari.
kidogo tu. Naweza ongea kidogo?
Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kama anataka kutoka hapo asibebe chochote, maybe wanaweza sema ameiba. Unaona, wacha tu atoke na simu yake, atoke tu huko nje, apigie mapolisi akifuata hiyo barabara, either afikiana apatane na wao ama wampata hapo njiani. Unaona, kitu kama hiyo.
Kuna mtu amesema eti mrudie gani?
Kidogo tu naweza ongea?
Hebu hiyo namba mrudie, ni 911. Mmesema hata ukiwa na line ya Kenya inafanya.
Kidogo tu.
Sijui ndio umesema Lava Lava, si wewe ndio umesema na Shine. Hata ukiwa na line ya Kenya
Na 911 inafanya vizuri sana.
inafanya. Sasa kuna mtu anamwambia Joyce, na pia ukienda ofisi usirudi hapo tena.
Naweza ongea na wote
Joyce hana ofisi, alienda direct. Joyce, it is high time utuambie mwenye alikupeleka direct.
Ukipiga 911 wanachukua vizuri sana, wanakuuliza uko na shida gani, wakusaidie, unawaelezea. So wanakuuliza ulikuja direct ama ulikuja na ofisi, unawaambia ulikuja direct. So watakuitisha namba ya bosi wako. Kama ukipeana namba ya bosi wako, kumbuka atapigiwa simu na sasa bosi wako unaona utaleta fitina. Mwambie wewe unataka kutoka kwa hiyo nyumba. Usikubali kupeana namba ya bosi wako. Ukipeana tu hivi wanampigia.
Waambie hauna. Yaani
Yeah,
Kuna mtu anasema nimuulize ya kwanza.
hata hata mapolisi
mwambie una namba ya bosi wako.
Na
huwa wana convince mtu arudi the same same house. Hata mapolisi watakuconvince urudi ukipeana namba. So ni wewe
Wacha niulize,
Unaona wewe Joyce, unaona ukiwapigia simu watakuuliza vizuri sana uko na shida gani?
useme hauna.
Juu wanajuanga hiyo ni emergency. Wanakuuliza uko na how can I help you? Unawaelezea uko wapi? Place yenye uko inaitwa wapi? Sasa kama mimi niko Zohar Masq. Sasa hapo unaona hiyo highway, mimi siwezi tembea na mguu niende kwa ofisi. Sohar nini Masq Hotel. Sasa watakuuliza specific uko wapi, location yako inasoma aje? Utawaelezea. Usipeane namba ya boss wako. Ukipeana hapo umejifunga.
kuna mtu anasema alafu akisema hakuna namba ya namba atapataje passport?
Anaweza watumia hata location, anaweza watumia hata location wanamtrack.
Kuna mtu anasema hivyo. Ati akisema hana namba ya posti watapataje passport? Afadhali bora kwanza polisi wakupeleke ndio ukuje kupeania huko mbele ukatae mimi sirudi huko.
Si passport anakuja kupigiwa baadaye, akienda akiweka fingerprint zinaleta nini za bosi wake.
Ukiokolewa, ukichukuliwa, wakiweka fingerprint, kila kitu inatoka. Wachana na mambo na passport. Passport si ya muhimu kwa maisha yako. Okoa maisha yako kwanza mama.
Na ukifika
Na
Watu wanaenda
huko polisi
hapo
nyumbani,
katalia huko.
Joyce,
watu wanaenda nyumbani hata bila passport, unaenda kurenew tena na 20,000 si kitu, si kitu kama urudi.
Saa unapelekwa deportation saa hii kuna amnesty, almost the best. Saa hii wakinisumbua akili mbio nyumbani.
Ndio.
Oh, ngoja hiyo ndio ni lugha gani?
Sasa the best option sasa ni yeye apige hiyo namba.
Apige hiyo namba afanye vyenye tumemwambia, na tunajua hauko sawa, usiseme uko sawa, tunajua hauko sawa.
Huyu sasa Joyce, Joyce, hebu kidogo mwondoa kidogo.
We know that.
Joyce, kwa hiyo rumu wanakufungia ama unaweza toka we mwenyewe?
Eh,
Kuna restrictions umewekewa?
naweza Hapana, niliambiwa tu nisikuwe natoka kufanya kazi chini hadi napigiwa simu ndio niteremke.
Geti zenu zinafungangwa?
Haja
Eh, wanafunga
Wacha niulize hii swali tu na nitauliza tu wiki nikiwa hapa na sitaogopa. Joyce, unaweza mrife?
Na Mrifa anaenda wapi na hajui mtu yeyote?
Ngoja kidogo ajibu tu.
Na passport.
Sasa mnataka passport, mbona unataka kusaidiwa
Wewe ni
Sasa mbona amulive sasa?
jamani?
Sasa ni
Na ndio nashangaa na ngoja nisikie.
Hapo kwa kumrife Njeri, ngojea kidogo kwanza. Juu hapa Omani sasa anamrife.
Anaenda polisi, anaenda polisi.
Kwanza Joyce, uko city gani?
Sasa ni pesa gani siko hapa Omani anamlifa aende kulipwa?
Hapana, si anaenda kulalishwa na wanaume tu.
nikuuliza tu, sikuwa na ubaya.
Lucky mama naotebe iko anaenda kufanya nini?
Si ndio?
Hakima.
Unajua msichana mwingine si kuna, wacha niwaambie, kuna msichana ametoka Oman. Alisema madalala walimfanyia unyama. Mimi na kuna mtu alikuwa anasifu madalala wa Oman hapa the other day. So huyu unaona vile sasa ako kwa situation mbaya, ako desperate. Unaona huyu ako desperate kabisa, anaweza tumika vibaya. The best thing ni kutafuta njia ya kufika nyumbani.
Lucky mom.
Aende atafute kazi kutoka nyumbani. Ndeni yao mabosi wake si ati wacha nikwambie, huko polisi ya Omani, hata kama mnasema mapolisi wa Omani ni wabaya, sio wabaya. At least wao wanasikizanga saidi ya mfanyikazi kidogo, sio wabaya vile. Unaona, wacha tu aende huko awaongereshe, na akikataa kazi anaweza kataa juu hakuna ofisi yenye huyu mwanamke amelipa. Kama amelipa ofisi, basi akuambie ile ofisi yako uchukuliwe huko, ukifika huko utafutiwe nyumba ingine.
Hata
Haya, Joyce, uko na namba ya nini?
6 months imeisha.
Joyce, uko na Airtel?
Hapana.
Kai. Haya, uko na pesa kwa M-Pesa?
Joyce ya kwanza apeane namba ya mwenye alimconnect kwanza.
Si tupee namba ya mtu mwenye alikuconnect na umtaje jina, at least tusaidie watu wengine wanaweza jipata kwa hiyo mtego.
Sawa basi, kama uko na pesa kwa M-Pesa ukitoka nje ndio usikose online, utanunua credit kama ya 200 ikue kama credit, si tuna subscribe ikae kwa M-Pesa, ukitoka
Airtel.
Mm,
nje ndio usiende offline, utakuwa online kwa line ya Safaricom.
okay.
Na Joyce, uko na namba za embassy, nataka nikupatie namba ya embassy na watu wa leba. Ujaribu kuongea na wao.
Sina, sina.
Hauna?
Mm.
Unaweza chukua namba yangu hapo kwa screen 0727846930.
Eh, nitaichukua.
Afadhali uchukue nijaribu kukupea. Unajua tunajaribu sasa sides zote, at least ujieleze, lakini vile unatuongelesha, mimi mwenyewe ninaogopa hapa penye nimekaa na siyuko hapo kwa hiyo room. Nasikia kama niko na uoga.
Mi wangu ameenda
Na unipee namba za huyo bosi wako.
apeane namba za huyo mama alimconnect aconnect.
Huyo kijana anaweza tafuta means zote ya kutafuta kumrudi.
Lakini wacha nikwambie Lucky Mum, wacha nikwambie Lucky Mum.
Yeah.
Hii Joyce kama ako serious anataka kurudi nyumbani.
Oh.
Unaona kama ako serious? Atoka hapa ajifanye kwa unaona kujifanya wazimu.
Atuambie kama ako serious.
Apige nduru moja safi hapa ajifanye wazimu. Akia Mungu atakatiwa tiketi immediately. Ataenda nyumbani.
Kimbia hiyo nyumba mzima hata ukijifanya umerukwa na kichwa.
Kimbia, hata kama ni kutoa nguo, toa nguo. Utarudishwa nyumbani mguu moja na utashinda.
Joyce, wacha nikwambie, siku ingine nilifanya kazi mpaka nikachoka, nilikuwa na breed. Sasa nilienda nikasimama kwa stairs, nikaanza kulia, nikalia, nikalia, nikateremka, nikaona kamtoto kananiangalia. Nilipiga nduru mpaka mama akatoka kwa room. Ni nini mbaya? Nilienda nikalala, nililala siku 2 bila kufanya kazi. Sasa nikatulia. Unapiga nduru unajifanya mwenda wazimu. Wakaona nimerukwa na akili. Wewe cheza.
Kuna msichana juzi alitaka kumlife, ni Mkisii, alitaka kumlife, alikuwa amefanya miaka 3 hapa. Sasa kumbe yeye pia ni mchinga, akamlife. Sasa anawasiliana na wale watu, kumbe wale watu wamepoteseana. Unaona, huyu anakuja saidi hii na huyu amekuja saidi hii.
Kibahati mbaya ikafika ile time yenye anafaa kupea mzee wa hapo food, hiyo time ikapita, unaona. Sasa wakaanza kumtafuta, nani ako wapi, nani ako wapi, unaona. Ikabidi wamfuate, kumfuata wakampata, ako na bagi yake, ameanza njia, amefuata hiyo njia direct, anaonekana tu venye anafuata hiyo njia. Unajua wale watu wali, na kitu yenye alifanya vizuri sasa, hakuenda kwingine. Yeye venye walimfikia, mmoja akaenda mbele yake, mwingine akaenda akakuja nyuma yake na gari, wakamsurround sasa, akasimama, hakutoroka. Hiyo ndio kitu alifanya vizuri, akatoroka. Yaani hakutoroka yani. Alipofanyiwa hivi akaanza kulia. Waliposhuka kwa gari wanamuuliza unaenda wapi? Anawaambia naenda Kenya. Kumbe alikuwa anamlife. Anawaambia naenda Kenya. Kenya kufanya nini na miguu? Naenda tu. Akajifanya wasimu hapo. Unajua badala mlife hiyo usiku alikatiwa ticket akajipata nyumbani. Hakumulipa.
Hata Petronila anasema hiyo ni kweli. Mimi last week I was sick, niliscream nikapelekwa OC. Milka aya, but if she know Arabic she can explain to the police. But pia unaona hata wa saizi akiscream haiwashtui juu mtoto wao ako kwa jela, hakuna hata hawafurahii ati ako hapo.
Lucky Mom.
Wamempangia, wamempigia dili lingine refu sana.
Ndio hivyo. Alafu Lucky Mama, acha nikwambie, huyu Joyce, hebu tupe namba ya mwenye alikuconnect direct tumtumie salamu. Watu mnaleta watoto wa wenyewe direct, pia nyinyi
Huyo madamu anafaa anunua, by the way, we need the number.
mshindwe mapepo nyinyi.
Watupee namba.
Nataka mpaka jina na tuambie anapatikana wapi. At least atasaidia mtu mwingine mwenye ataingia kwa mikono yake. Joyce, tuambie, tumeongea sana na umenyamaza.
'Cause hiyo sio kesi tutasema eti oh, hiyo anafaa kabisa kukutoa hapo.
Lakini anafaa pia tupee namba ya huyo mtu na majina bila anaitwa. At least itasaidia mtu mwingine mahali. Kuna mtu Facebook anasema ili atoke, mwingine anasema huyo kijana anaweza kufanyia kitu mbaya.
Alafu kitu ingine naona Joyce kaa yuko
Huyo ni mtu mbaya, huyo ni mtu mbaya kabisa.
atafanya sacrifice na akiitisha unapeana tu.
Kwanza atakuja na hasira akisema tu ule mtu mwenye alinifanyia vituko tena ako kwa nyumba yetu. Atakuja apite nyumba yote, milango yote, ahakikishe hakuna mtu kwa hiyo. Atakuja kutafuta, kwani nyumba yao hawezi fika, atazunguka.
Lakini
Joyce, hapana.
Na unajua hata hawa watu wanaweza jifanya wazuri wamfanye bibi ya kijana.
na Joyce utapeana kila kitu. Utajipata umeteremsha suruali bure tu.
Wanaweza jifanya wazuri alafu wakufanye bibi ya kijana.
Maybe upate huyu kijana hivyo ndio wanafanya, maybe hata wamemalizia watu wengi hapo.
Eh.
Watu wa kununua watu direct uangaliwe vizuri. Shine, umesikia, usidirect mtu aende direct kufanya kazi.
Ati?
Shine, usiconnect mtu direct aende kufanya kazi.
Akitiwe nilifuta hiyo kitu kitambo, nilifuta kitambo mimi.
SK kanyagia Shine ndiye asikie.
Nilikataa.
Kanyagia Shine ndiye asikie vizuri, hajasikia.
Hiyo nasikia, najua ile kitu yenye niliinua mikono kitambo, sijainua sahi, wamenigeuka. Nimewaleta na wamenigeuka. Hiyo nilichuta kitambo sana. Sitetangi wasichana sahi. Nilikataanga.
Ah, huyu Njoka anasema Oman si wote wazuri.
Kwanza huyu mama kwanza mwenye alikuwa ananipea hiyo connection aliogopanga wakati alitumia msichana mwingine ticket na ikaungua hivyo, hakusafiri. Alikataa.
Lucky Mom, mi hata nikishuka.
Akaogopa pia hivyo.
Joyce, I wish you all the best. May God see you through. Be serious. Mungu atakusaidia. Na wale watu mna connect watoto wa wenyewe direct, alafu mnakataa kuwasaidia, Mungu anawaona. Haya, upe Lucky Mom namba, tunatuma salamu. Kwanza ni Kikisii.
Wewe unipe namba ya mwenye alikupeleka tujue ni nini inaendelea.
Thank Lucky, bye mommy.
Ni sawa.
Okay, see you.
Let me take my lunch.
Thank you SK. Kuna mtu anasema mbona sielewi hii story mimi.
Bye.
Huyo demu arudi kwa ofisi ama arudi home, bure maisha yake iko hatarini. Huyo ni Anaras from Facebook. Mbona sielewi? Ah, mama Kesokoro ni kama umeingia kuchelewa. Huyu mwanadada kijana ya Buswaka alikuwa anataka kumripa, alimfuata kwa choo. Kufungua akapata huyu jamaa ako kwa mlango. Akafunga huyo jamaa akabomoa mlango. Sasa vile alitorokea majirani ndio walikuja kuita familia yake akapelekwa polisi. Sasa ako kwa jela. Walienda kufanya kesi kotini, huyo jamaa akawa mkali. Sasa akarudishwa kwa nyumba, Ati wamemweka kwa room yenye iko isolated huko juu. Anamwambia asitoke kwa kufanya kazi, wao ndio huwa watakuwa wanampigia simu. Na hawawezi mrudisha nyumbani juu walimnunua pesa mingi. I think these are the evils that are happening behind the curtains.
Na wamemweka tu kwa room asifanye.
Hapo ndio tuko sasa. So mjue tu kuna watu wanachukuliwanga, ukisikia mtu anapelekwa direct Oman, Saudi Arabia direct, just say no. Kuna watu wanataka sex toys, waenda kuwatumia vibaya. Hii ni sex trafficking because we don't understand what is going on. So ndio tunamwambia ajaribu means ya kutoka kwa hiyo nyumba, kwa sababu ni kitu inatisha. Yeah, kitu inatisha. Kuna dem pia huko Oman ako jela, na niliambiwa jela ya Oman ndio deportation inaitwa Ruwi. Shine, unajua hiyo deportation ati inaitwa Ruwi? Ruwi ni jela ama ni deportation?
Jera, Rui ni jera. Huko sio deportation.
Ndio niliwaambia wewe endelea kucheka. The reason unacheka ni kwa sababu niliambiwa hiyo pia ndio jela, ndio deportation. Kuna watu walikuwa wanauliza kama Oman kuna jela ama deportation. So nilikuwa nataka kuambia mbona ni deportation. Ikiwa kuna watu wanajua kucheck kama bosi wako amekublock, like umemrefer ama kuna kitu ama uko kwa ofisi, kuna vile unaweza angaliliwa kama amekublock. Ikiwa bosi wako amekublock, ukienda Kenyan Embassy ndio utasaidiwa, ndio utasaidika. Unapewa form fulani unajaza, unapelekwa Ruwi, sijui Ruwi W R U W I E, Ruwi. Hapo ndio unaenda sasa, unakuwa deported. Hiyo jela ndio deportation. That is the information I got from the embassy, the Kenyan embassy in Oman. So ikiwa bosi wako hajakublock, ndio wakati nilikuwa nafuatilia kesi ya wale wasichana walikuwa wanalala pale nje, nikaambiwa kuwa hao wamelala hapo nje juu mabosi wao wanataka walipwe pesa. Ikiwa bosi wako amekublock, utaenda nyumbani. Ikiwa hajakublock, utakaa pale uchange pesa umulipe ndio urudi nyumbani. That is the reason I was given.
Ikiwa amekublock unafanya aje? Hebu rudia hapo.
Ukiwa umeblokiwa, unaenda hata kwa leba wanakuangalilia. Kama bosi wako amekublock, kuna kafomu kuna kakaratasi unapewa, unaenda nako Rui. Rui ndio deportation, ndio jela ya Oman. Ukifika hapo sasa wanakuprocessia unarudi nyumbani, lakini kama bosi wako hajakublock, unaenda kulala kwa street kama wale wenye wamelala pale kwa street wa nje ya embassy. So kuna watu umepata hapo wanalala hapo nje, kuna kamsitu nilionyeshwa pale. I think nilishare hizo photos. Ikiwa hujablokiwa, wale wenye hawajablokiwa mabosses wanataka pesa zao ndio wanalala pale nje, lakini ikiwa umeblokiwa unapewa karatasi na kupeleka Rui. Hiyo Rui ndio unabeba ukirudishwa nyumbani. Sasa hiyo Rui ndio jela, ndio deportation.
Oh, Rui iko
Sasa
Yeah.
mara mbili.
ni vizuri ublokiwe, si ndio?
Ni moja eh, sio ati mara mbili, ni moja.
Ndio deportation, ndio jela.
Eh, ndio hiyo sasa. Sema hivyo.
Hapo sasa. Wacha nikule mchele basi.
Ndio kula mchele basi, ukitaka kuenda Rui utafika.
Naenda kufanya nini huko? Kwanza hebu acha mimi kwanza
At least nimewaambia wale wenye walikuwa wanauliza kuhusu Oman deportation, kama bosi wako amekublock, unarudi nyumbani vizuri kushinda saa zile hajakublock. Yeah.
mimi naenda kujifungia kwa room saa hii. Mbosi wangu ameenda Dubai na watoto. Nimebaki na mtoto mkubwa na mfanyikazi huko nje. Ah, huyu ghasia. Sasa wacha nikule mchele niende nijifungie.
Wapenzi ndio kufika yake.
Wewe ndio wasia mkubwa, mbona uende kukula na sisi tuko hapa kushene? Kwani sisi tumekula?
Ah ah.
Wangu ameenda harusi kukula mchele akaniacha ushago.
Nani nani Lucky Mum, Lucky Mum, hebu shukisha huyu Rosi upandishe huyu Tebu, sijui ni Tebu, sijui what.
Yes.
Atuambie historia yake yenye ako nayo.
Nani?
Kuna huyu mwenye anasema ati rafiki yake sijui amepotea sijui nini.
Cheb at 34.
Huyu wa 34, hebu mpandishe, mwambie apande atueleze hiyo story.
Anaitwa nani?
Sijui ni Chebu, sijui what.
Cheb
Cheb,
Chebu ati 34.
Cheb at 034.
At 034.
Ngoja tu nini? Guys, kama uko mgeni hapa, it's your first time coming here. Hii ni show yetu tunafanya kila siku weekdays from Monday to Friday. Kama anaanguka chini, mwendo anguka.
Niangushe.
Okay, ndio tupate kiti.
Nimpandishe tusikie anasema aje.
Black Mom sasa,
Poa.
Umeangusa mtu
mkoaje huku? Poa.
Tuko poa, karibu kwa show.
Asante.
Yeah.
Mi niko tu hapa nasikia tu advice yenu pia mi niko kwa process.
Oh, wewe kaa hapo uonje hiyo kiti basi vile usikie kama ni moto. Chep, karibu.
Sawa.
Chep, mambo?
Yes, poa sana.
Watu wanasema upandishwe kwani kulikuwa na nini? Watu wa tap tap screen, watu wa tap screen mjue tu M yetu ni 50, lakini tunaweza enda mpaka 70 ikiwezekana.
Like nilikuwa nasema
Chep, kuna nini?
niko na rafiki yangu tulikuwa huwa tunafanyia familia moja. Sisi tuko Wakenya sita. Tunafanyianga familia moja though tuko mbali mbali, lakini huwa tunapatana tukitoka nje tukipeleka watoto nje. So nimepigiwa simu Monday nikaambiwa huyo msichana alitolewa kwa nyumba na hatujui mahali alipelekwa mpaka saizi. Ukimpigia simu yake haiendi through, hata ukimcall direct haiendi through, hapatikani kabisa. Sasa sijui alipelekwa wapi na huyo madamu wake, nilisikia akipigia huyu madamu wangu akimwambia nimetoa Brenda kwa nyumba. Sasa anashangaa alimtoa akampeleka wapi mpaka leo juu hapatikani kabisa kwa simu. Ni tangu Monday, juu kama angekuwa amempelekwa Kenya at least call, hata ungecall direct ingekuwa inaenda through, lakini hapatikani.
Na ulikuwa unajuana na familia yake hata mtu mmoja?
Hapana, hapana.
Ulikuwa uko na picha yake?
E, niko na picha yake yenye amevaa baya tu.
Lakini si anaonekana uso?
E, anaonekana.
So tunaweza mtafuta.
E, at least tujue mahali yako kama ako safe ama what happened. At least atuambie ni nini ili happen mpaka ikafikia hapo.
Unajua ofisi yake?
E, tulikuja na ofisi moja lakini alikuja mbeleni, yeye alikuja last year mwezi wa tatu, mimi nilikuja last year mwezi wa 10.
Okay. Na umeongea na agent wako?
Yeah. Hatukuja na agent moja, lakini ofisi ni moja.
Ofisi ni moja ya Nairobi na ofisi ni moja ya Saudi?
Yeah, ni moja.
Ama mlikuwa na mabroka tofauti wa ofisi moja, broka tofauti ofisi moja?
Yeah.
Ako Omani ama Saudi?
Ati?
Ako Saudi?
Omani ama Saudi?
Ah, ni Saudi, Medina.
Kwani unafikiria si amesema walikuwa mashagara sita wanafanya kwa nyumba moja mashagara sita ama mnakutananga peti mama?
Tunafanyia familia moja hapa hivi mahali tunakaa tuko watatu. Kuna mmoja ako ground floor, mimi niko katikati, mwingine ako juu. Alafu hao watatu wako huko hivyo bed mama ingine. Yeah.
Ah, kuna mtu anauliza jina yake TikTok anaitwa aje?
Anaitwa Brenda.
Brenda who?
Anajiita tu hivyo Brenda.
Utanipatia tu, uchukue tu namba yako kwa screen 0727.
Huyo Brenda ni rafiki yako TikTok kwanza? Huyo Brenda ni rafiki yako TikTok?
Yeah,
Basi sasa utashare kwa mtu mwingine ndio apatikane.
sawa.
Yeah, juu hatuwezi search Brenda, Brenda ni wengi. Kama uko na picha yake, basi kama wewe ni friend yake tutampata.
Ya nipe link yake.
Okay, sawa.
Tutajaribu kumtafuta juu hii mambo unakwambia imekuwa inaogopesha. Si kuna msichana nimefanya kesi yake asubuhi. Aligonjeka akiambia bosi wake ampeleke hospitali wakampiga. Akaenda ofisi, amekaa ofisi 2 months. Ofisi wanamwambia hawezi mfanyia kitu chochote, ni arudi kwa bosi wake, bosi wake amrudishe Kenya. Hawezi mfanyia, na bosi anasema akienda aende peke yake, asiende na mtu. Sasa hata I make sense. Na yeye anaitwa Brenda.
Unajua nimeanza kuona hao watu wameanza kutuchezea juu tangu waanze kuzika watu Saudi Arabia, mambo imeanza kukua ngumu kila siku.
Kwani watu wanazikwa siku hizi Saudia?
Ukikaa less than within 2 months mtu amezikwa. Ukiona kama watu wasipokuwa chap chap, hata nadhani hata Masi alikuwa aletwe leo, lakini wakasema wameisongesha kesho. Tunangoja tuone kama watasongesha kesho. Lakini saa hizi within 2 months kama hakuna mtu anashughulika, wanazika. Kumaanisha ni watu wengi. Hata kuna demu aliniambia alitoka Saudi na watu walikufa wawili kwa ofisi yao na wakaambiwa wasiseme. Vile alikuja Kenya, agent wake anamthreaten na anamwambia akileta hiyo information ataona. Ndio nilimwambia akuje kwa inbox yangu anipe details za kutosha. Unaona sasa vitu zenye zinafanyika saa hizi ni za giza zaidi. Na ni lazima sasa ukisikia tu mwenzako kama huyu amekosekana, aanze kutafutwa. Juu huwezi jua what next. Hiyo ndio shida sasa. Mi nataka kuwashukuru kwa kujoin. Mnipromote mchele, mnipromote sukari, pia ukitaka kufanyiwa shopping useme. At least hii show inasaidia vitu mingi, we are learning. We are learning a lot from this show. Na mimi nawashukuru sana kwa attend the show because time is done. Sitaongeza, sitapunguza, but nitakuwa najaribu kukuja mapema. At least tuwe tunashirikiana kwa pamoja. Watu wa YouTube, thank you so much. Mmesema YouTube hakuna kelele. Watu wa TikTok kawaida tu kelele lazima juu ndio mic iko. Watu wa Facebook mubarikiwe. Tuonane kesho. Kesho is the last week. Ai, last day of the week. The better.
Kwani umeenda na jana hukuwa live haki, umeenda saa hii?
Jana sikuwa live lakini kesho nitakuwa na live huko.
Tulipi Lucky Mum, tulipishe ya jana. Jana hujakuwa live, tulipishe.
Ah, hii wacha huu mchezo uko nayo. Hebu lipisha mpaka ya jana bwana. Hii?
Tulipishe mpaka ya jana.
Yeah!
Si ndio?
Mimi niliwaambianga nisipokuja hiyo ya jana tulifanye Sunday because hatufanyangi show on Sunday.
Ai.
Lakini Saturday mimi naenda kukata keki yangu ya birthday. Na nyinyi hamwezi sema like mama aleta birthday yake lakini akakuja show. Nitakuja on Sunday. Tumalize hiyo deni ya jana.
Si tunajua tu ni kesho. Si tunajua tu ni kesho na ukue live tuone penye unakata keki.
Lakini mbona uende mapema hivyo na jana mpaka nikakutafuta Facebook nikakuuliza umeenda wapi? Nilikuwa nimengoja hapa mpaka nikalala.
Imagine hata mimi nilikuwa nimengoja.
Hii mnataka kunifanya kwa sababu kuna msichana anashughulikia kesi yake, nilimwambia ile masaa nilimwambia nitarudi kumshughulikia, nitamshughulikia juu nilimwambia ikifika 120 nakuja.
Leo Lydia ameenda wapi?
Wacha ni Sunday saa ngapi? Nyinyi mtaniambia ni masaa ngapi mnataka tukuje Sunday? Tukuje tu kawaida.
Tukuje kawaida.
Kawaida.
Eh,
11 up to 1 afadhali. So guys, wacha niwaache mimi nitakata keki yangu nitakata Saturday after church. Niende nifanye swimming kidogo nikate keki.
saa ngapi?
Ati nikuje live kwa birthday.
Si ndio?
Naweza kuja. Juni yangu juu niko peke yangu nitakuwa na celebrate peke yangu na F the champion.
Ah, tutakupea gift ukuje live na sisi tutakupea gift.
Sasa si ndio hivyo, sisi ndio sasa tutakuwa ma guest of honor kesho ninio gift siletwe sasa. Wachana na kesho, gift siletwe.
Eh?
Okay, thank you so much.
Watu walete gift.
Tuonane by the way kesho. Okay, bye.
Hebu kidogo wacha kuenda. Sasa unaenda wapi? Nkiona kikukuri.
Wewe Lava Lava umeingia ukichelewa kwa show na usichelewe wewe.
Shine. Shine and lava lava.
Wewe funga kirago tuende nyumbani.
Hapana. Si nilikuwa huko nikaingia nikachelewa saa ngapi?
Lava Lava tangulia nikufuate.
Nilikuwa
Watu wa Facebook mbarikiwe.
Hebu nimeenda mimi.
Nakwambia watu wanapenda mshene.
Nimekuacha, wacha ucharaswe vizuri.
Kama kuna watu wanapenda mshene, watu wa YouTube mbarikiwe sana. By the way, mkuje kujaribu kuingia YouTube. Muone YouTube iko very clear hata kushinda Facebook.
Lydia, nani amepandisha Lydia? Lydia, Lydia. Hey, we, kesho utapandishwa huko juu.
Yes.
Kama uko TikTok kuja hapa kwa YouTube uone vile nini iko. Na nini background ya YouTube iko sawa.
Ni nini?
Iko very clear sana.
Mmefanya mpaka nimechelewa leo, yani nilikuja kama na hema alafu mnakataa kunitumia fare. Aki Lucky Mum wewe. Umekula birthday sasa umemaliza, mnakataa kunitumia fare, mnaambia nikae chini.
Lidi, Lidi mambo.
Msinisalimie.
Siku hizi mnakuja nyinyi na nani na Shine mkiwa mmeche, lakini Shine ameshika adabu anakujanga wa kwanza. Shani mambo.
Jana huku kuwa, jana nilikuwa wa kwanza, nikaangalia huku kuwa.
Poa lakini
By the way, inafaa kulipia hiyo deni ya jana Sunday. That is what we have agreed. At least itutoke kila mtu. Ati Lydia ako hapa leo waambie.
At least
Kumbe Lydia wewe ndio ulikuwa unacharaza watu hapo nini YouTube. Baadaye YouTube iko clear. Yeah, Shine mimi ndio nimemuita mapema. Ndio maana nashangaa kwani Lydia mtoto wa mama alifika tu TikTok akakimbia YouTube. Amekuwa akiwachia huko. Na by the way YouTube iko clear sana. Anyway guys, thank you so much. Tuonane kesho saa 5. Nita keep time.
Aya.
Kukaa 2 hours is not easy.
Thank you.
Aya, welcome.
Lava lava.
Hey.
Akiore.